Nikikupa leseni nimekutambua wewe ni mtoa huduma. Leseni ina muda, inaweza kuwa mwaka moja, tunahuisha baada ya mwaka moja, ile wanasema unakuja kurenew. Lakini pia unaweza ukafuta leseni ya mtoa huduma, ama amejitoa kwenye huduma, ama amefikia kiwango ambacho hawezi kustahiki tena kutoa huduma katika hiyo sekta. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu. Lakini wakati tunafanya haya kwenye sekta, tunahakikisha tunasimamia ubora wa huduma na viwango vyake, pia swala la usalama, na tunaweka vigezo na masharti ya utoaji wa huduma inayodhibitiwa. Kama mmefuatilia kwenye bunge la safari hii, kuna marekebisho kidogo yamefanywa kwenye bunge, kwenye sheria za udhibiti wote. Swala la viwango imebakia sasa kwa enforce. Kwa hiyo tunapotaka kufanya viwango lazima tushirikiane na TBS. Nafikiri ilikuwa ni azma nzuri ya serikali kwenye ile blueprint kwenye wizara ya mambo ya Wizara ya Biashara. Ukienda unakuta utitiri wa viwango. Kwa hiyo ameweka mtu mmoja mwenye kusimamia swala la viwango. Kwa hiyo sasa hivi sheria zetu zimebadilishwa kwenye ile swala la kuset standard, imesema ku enforce standard. Kwa hiyo tunavyohitaji hizi standard lazima tufanye kazi na TBS kwa Tanzania. Pia tunaratibu shughuli za usalama wa usafiri wa ardhini, kusajili wahudumu na kufanya ithibati ya madereva wa sekta zinazodhibitiwa. Kwa hiyo madereva wa vyombo vya usafiri, treni, mabasi, malori, pikipiki ambazo zinajulikana maarufu za miguu miwili kama bodaboda na miguu mitatu kama bajaji, ithibati yao tunafanya sisi, ni jukumu letu. Kufuatilia mwenendo wa utendaji kazi wa sekta zinazodhibitiwa kwa kuangalia kiwango cha uwekezaji, gharama za kutoa huduma na ufanisi wa ueneaji wa huduma, kwamba huduma inafika sehemu nyingine. Na hapa mara nyingi tunapofanya marejeo ya nauli kwa mfano, huwa tunapokea maombi na unaletewa maombi yakiwa yameambatishwa na gharama za uendeshaji katika ile sekta. Wale waombaji wanakuja wanaleta maombi yao. Kwa hiyo lazima uangalie kiasi cha uwekezaji ambacho kimefanyika na kile ambacho aliyekiwekeza anatarajia kupata, zile return on investment, kwamba baada ya muda gani anatarajia kupata. Kwa hiyo lazima tuwe tunaangalia vitu kama hivyo wakati tunasimamia sekta. Lakini pia tunahusika katika utatuzi wa migogoro. Tunapoongea sasa hivi kuna mgogoro unaendelea, kama mna taarifa ya malori sasa hivi mipakani yamekuwa kama hawataki kutoka. Kwa sababu gani? Wanataka posho ya magari yale yanakwenda. Hao madereva sisi ndo tunao wapa hizi ithibati. Lakini wanapogoma unakuta wizara inayohusika sio ya kwetu, lakini sisi tunawezesha kuhakikisha hiyo migogoro inatatuliwa. Tumefanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Kazi katika kuangalia haya masuala ya maslahi na mikataba yao na waajiri wao, lakini tunahakikisha tu mazingira yao yawe mazuri, kwa sababu wasipokuwa mazuri mzigo haufiki unakokwenda. Ndio kama hivi sasa hivi mambo yanaendelea. Lakini pia tuna jukumu la kuelimisha umma, na hii ni nafasi, fursa kama tunavyofanya sasa hivi. Sio kwa nafasi hii, pia tunatumia vipeperushi, tuna vipindi kama mnavyofahamu na magazeti na kadhalika. Sasa katika mambo haya ya udhibiti tuna swala la kuangalia ustawi wa jamii pia. Na hapa kwa mujibu wa kifungu cha 6 cha sheria ya LATRA tunahakikisha kwamba Watanzania wanapewa huduma. Tunapoangalia ile sekta tunaangalia ukuzaji wa ushindani na ufanisi katika sekta zinazodhibitiwa. Lakini tunakuza usalama wa huduma za usafiri ardhini, vikiwemo watumiaji wa huduma na kulinda maslahi ya watumiaji wa huduma hasa katika gharama za usafiri na ubora wa huduma yenyewe. Ukiingia mabasi yetu unakuta mengine yana viwango. Kuna mabasi ya ordinary, kuna mabasi ya semi luxury, huwa kuna semi luxury ya higher na lower, lakini kuna luxury yana category. Kwenye hizi usafiri za kompyuta za mjini bado kuna changamoto kidogo, lakini ni jukumu letu kuhakikisha zinakuwa katika hali nzuri, kuwalinda watu wa huduma wenye ufanisi. Maana mtu anaweza kwa nia mwalinde wenye wasio na ufanisi. Tunaposema udhibiti, kama atatokea labda tumepanga nauli ya kwenda Arusha labda ni 20,000, akatokea mtu wa huduma mmoja anasema nauli 5,000, kila mtu atakwenda kwenye lile basi. Huyu hana ufanisi. Kwanza ukweli ni kwamba atakuwa anatoa huduma kwa bei ya chini kuliko la soko. Kwa hiyo anataka kuwavurugia wengine. Maeneo kama hayo lazima tuwe mdhibiti aingilie na kuhakikisha kwamba wale wenye ufanisi wanaendelea kuwepo. Lakini pia tunawaelimisha, hatugombani. Kukuza upatikanaji wa huduma kwa watumiaji wote wakiwemo wenye kipato cha chini, watu wa vijijini na makundi maalum. Sasa hivi unaweza kwenda kijijini ukakuta vigari vinaendaenda kule. Kuna sehemu hapa labda hatujafika na sisi. Tunakiona hali kama hiyo hatuendi tena kupiga faini, sijui kwa nini umekwenda huko, tunarasimisha. Na tuna encourage. Tunaona mahaisi mengi yametoka mijini yamekwenda vijijini. Unaweza ukafika vijijini ukakuta watu wanaenda na mapika.
Kutokana na hali ya uwekezaji ulivyo mgumu katika sekta hii. Lakini tunahakikisha angalau hizi safari zinapokuwepo kule, tutambue zile huduma zinazotolewa na kuzirasimisha na kuzijengea mazingira ya kukua. Tunaelimisha umma kuhusu sekta zinazodhibitiwa, kazi na wajibu wa mamlaka, haki na wajibu wa watumiaji, uwasilishaji wa malalamiko na migogoro na utatuzi wake. Sababu mtu anaweza akawa amedhulumiwa, nifanye nini? Alafu pia tunazingatia mazingira. Swala la mazingira liko kila mahali, na sisi pia na tuna idara kabisa inayosimamia masuala ya mazingira. Ukiingia kwenye vyombo vya usafiri utakuta siku hizi dustbin tunahakikisha iwepo, watu wasitupe takataka ovyo ovyo. Ni vitu ambavyo tunaboresha. Sasa kwa ujumla ukitizama maeneo haya kwa ujumla una maeneo kama manne ambayo ni ya kwetu ya kusimamia. Tuna usafiri huu wa barabara ambapo ndani yako utakuta mabasi ambayo yanakwenda mikoani, mabasi ya commuter katika miji. Alafu pia tuna usafiri wa malori ambayo inasafirisha mizigo, hizi good carrying vehicles. Lakini kuna usafiri huu wa usafiri wa bajaji, pikipiki, wale maafisa wa usafirishaji, si mmewasikia? Wale sasa nao ni ule ni usafiri ambao tunaudhibiti. Ila kwenye hii sehemu ya usafiri wa pikipiki na bajaji hizi boda boda, sisi tumekasimisha kwa halmashauri. Tuna memorandum of understanding, makubaliano, maelewano, tunagawana yale mapato kwa 50%, lakini leseni kila kitu ni ya kwetu. Halmashauri anasimamia kwa sababu kuna maeneo ndani sana sisi kuyaingilia huko hatuwezi. Kwa hiyo tumefanya kuwa pia vyanzo vya mapato kwenye halmashauri. Lakini tuna usafiri wa reli na miundombinu ya reli na vyombo vyake. Sasa hapa kuna tofauti. Kwenye barabara sisi hatuendi kwenye miundombinu. Kwenye reli tunakwenda mpaka kwenye miundombinu. Kwenye barabara TANROADS ndio anahusika na miundombinu. Sisi huko kwenye reli tunakwenda, nitaelezea hapa kidogo chini baadaye. Lakini tuna usafiri ambao bado haujaanza, lakini wako watu ambao wametaka kuanza. Lakini LATRA ilivyoanzishwa imeangalia mbele, usafiri wa waya, cable transport, ambao sehemu kubwa huu ni wa kiutalii. Ukienda kwenye nchi za wenzetu wengine wana hili eneo. Sasa hili ukienda watu wa TANAPA walitaka kuanzisha kule Kilimanjaro. Sasa kuna masuala ya mazingira, lazima uelewane na NEMC na wengine. Lakini tuna jukumu la kuratibu masuala ya usalama wa usafiri wa ardhini. Sasa wakati tuna haya majukumu, taasisi zozote za serikali huwezi kupewa sheria kama hii ukasema tunakwenda sasa barabarani kuanza kutekeleza. Lazima uwe na mpango mkakati. Mpango mkakati unakupeleka katika vipindi fulani maalum. Na kwa sisi kipindi chetu mpango mkakati ambao tunaotekeleza sasa hivi ni wa miaka 5, mwaka 2021 mpaka 24-25. Na mpango mkakati wetu huu umeendana na dira ya taifa ya mwaka 2025. Pia inazingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kuna ahadi nyingi ambayo Mheshimiwa Rais na chama kimetoa kwenye ilani yake. Utekelezaji tunafanya sisi. Kwa hiyo tunapotengeneza mpango mkakati wetu tunazingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo pia ni ya miaka hiyo, na mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 katika kujenga Tanzania ya viwanda kwa kuwekeza mazingira ya wezeshi na ukuaji wa uchumi. Hivyo serikali imewekeza kiasi kikubwa katika miradi mbalimbali katika eneo hili, na sisi lazima tuhakikishe kwamba mpango mkakati wetu unaelekeza katika maeneo hayo, hasa kwenye usafiri wa abiria na mizigo, ili kukuza uchumi na hasa wa viwanda. Na tunapofanya katika mipango mikakati yote huwa inaweka maadili. Maadili yetu sisi, maadili yetu kama wafanyakazi. Kuna maadili kama watumishi wa umma yako katika public sector. Mtumishi wa umma una maadili ya watumishi wa umma, lakini tuna maadili sisi ndani ya LATRA. Maadili hayo yani core values tunaita. Yani tunatarajia kila mfanyakazi awe hivyo. Kwanza uwajibikaji. Pili uwazi. Usifanye vitu kwa bana hii haikuhusu. Sisi tuna uwazi. Hakuna mambo ya vificho vificho. Uadilifu ni vitu vya msingi. Kila mfanyakazi tunataka uadilifu, ufanisi katika utendaji wetu, weledi. Maanake ile watu tunaoajiri lazima wawe wana elimu katika ile eneo. Hatumwezi kuweka mtu human resource officer akaenda kuwa mhasibu. Mhasibu tunahakikisha ni professional accountant, amesomea uhasibu na anafanya kazi kwa weledi. Mtu afisa wa reli awe ana weledi katika masuala ya reli. Na kama hana lazima tumjengee uwezo, kwa sababu kuna mabadiliko ya kiteknolojia na wakati. Utunzaji wa mazingira tunazingatia katika huduma zetu zote na ushirikiano. Cooperation miongoni mwetu. Msipokuwa na teamwork hatutaweza kufika.
Msipokuwa na direction, sasa dira yetu direction, sasa tunakokwenda, dira ya shirika letu ni kuwa mdhibiti anayeongoza barani Afrika. Mtu anaweza kusema kwa nini sio duniani? Hii ni ndoto. Sisi tunataka tuwe mfano katika Afrika kwa huduma salama na shindani, na ambaye huduma hiyo lazima iwe rafiki kwa mazingira. Hiyo ndo vision yetu au dira yetu. Na hiyo dira lazima wote tuimbe. Tukiwa na vision tofauti, tutakuwa na direction tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasisitiza kila mfanyakazi ajue kwamba sisi sasa hivi tunajilinganisha katika Afrika, tuwe tunatoa huduma salama, shindani na rafiki wa mazingira. Lakini dhamira yetu ambayo ni mission katika mpango mkakati ni kudhibiti usafiri wa ardhini kwa kuzuia ushindani, kukuza ushindani, uwekezaji na matumizi ya teknolojia kwa huduma salama zenye ufanisi kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu. Sasa hapa mpango mkakati wote baada ya kuwa una vision hiyo, una mission, una core values hizo, lazima uwe sasa na mipango maalum ambayo sasa ndani yake utawekea mipango midogo midogo ambayo sasa inakwenda kwenye kila mwaka. Katika tuna mambo kama 7, mawili huwa taasisi zote za serikali ni lazima. Kwanza, kuimarisha programu za kukabiliana na magonjwa sugu yasiyoambukizwa, lakini pia magonjwa ya ukimwi na virusi vya ukimwi. Hii ni namba moja. Kila taasisi yote ya serikali utakuta kwenye mpango mkakati hilo la kwanza. La pili ni kuimarisha mikakati ya kitaifa ya kupambana na rushwa. Kila taasisi ya serikali, hiyo ni namba 2. Kwenye mwongozo lazima tufanye hivyo. Na hapa sasa, hili ni eneo ambalo muhimu sana kwetu. Tuna kamati za maadili ambazo ziko chini ya eneo hili, na wafanyakazi wetu wote tumewafanyia vetting. Vetting maana wamefanya ithibati, wamethibitishwa na mamlaka za uchunguzi kwamba hawajaajiri mfanyakazi yote bila kwamba amefanywa vetting, fingerprint zake zimechukuliwa na taasisi zinazohusika. Kwa hiyo popote atakapofanya jambo ambalo linaendana kinyume na maadili ni rahisi kumtrace. Na wamekula kiapo. Sasa kwenye maadili hapa, kabla ya kumchukulia mfanyakazi hatua yote ya kinidhamu, lazima tumpeleke kwenye kamati ya maadili arekebishwe. Tunajua binadamu alivyo. So leo umeamka hivi, kesho hivi, anawekwa kwenye mstari. Akishindikana kwenye kamati ya maadili, ndio zinakwenda hatua za kinidhamu. Na kabla hata hatua ya kinidhamu lazima tufanye uchunguzi. Uchunguzi, then kuna taratibu katika utumishi wa umma za hatua za kuchukuliwa. Lakini katika lingine ambalo tunafanya tatu, kuimarisha uwezo wa mamlaka katika kutekeleza majukumu ya kiudhibiti. Pia la nne ni kukuza ushindani na ufanisi katika sekta ya usafirishaji. Lazima kuwe na ushindani. Bila kuwa na ushindani hakuna kukua. Watu hawashindani. Yaani mashindano yanafanya kila siku watu wafanye juhudi ya kuboresha. Ndio unaona mabasi yanabadilika, yanakuja modeli hii na mengine. Kuboresha uwezo wa kusimamia usalama wa usafiri, kuboresha mazingira endelevu katika usafiri wa ardhini, na mwisho ni kukuza huduma bora za usafiri wa ardhini. Sasa ili haya yafanyike, sisi tuna bodi ya wakurugenzi, tuna management, alafu tuna wafanyakazi. Ni hii wanasema ni utawala bora. Bodi iko pale, ni msimamizi. Mwenyekiti wa bodi anateuliwa na rais. Bodi amekabidhiwa kusimamia taasisi. Management imepewa jukumu la kufanya kazi za kila siku na kufanya maamuzi kwa niaba ya bodi. Kama mnafahamu kuna ile wanasema agency, ile principle moja inaitwa agency theory, kwamba management iko pale inafanya kazi, inafanya maamuzi kwa niaba ya principal ambaye ndio bodi. Lakini huyu bodi kakasimiwa na serikali, rais. Na ndio maana mwenyekiti pale ameteuliwa na rais. Mimi kuteuliwa na rais siwezi nikamwambia mwenyekiti na mimi pia nimeteuliwa na rais. Lazima niwe na nidhamu, nina mipaka yangu. Kuteuliwa na rais sio kwamba rais alisema msinyanyue mabega. Mimi siwezi kumwambia na mimi nimeteuliwa na rais. Nina maeneo yangu. Rais ameniteua na limiti yangu. Yule amewekwa kuwa msimamizi wangu na kateuliwa na rais, lazima niheshimu yale madaraka. Sisi tunaelewana eh? Na ndio maana tukienda kwenye kamati za bunge, usipokwenda na mwenyekiti wa bodi, husikilizwi. Mtaambiwa rudini. Kwa sababu hao wanaongea na mwenyekiti wa bodi ambaye ndo kasimiwa kusimamia taasisi. Sasa kule tunakwenda kuwajibika. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali akitoa taarifa yake ya ukaguzi anatoa kwa mwenyekiti wa bodi. Akipeleka bungeni, kamkabidhi rais na kupeleka bungeni, anapeleka taarifa ambaye amempelekea mwenyekiti wa bodi.
Kwa hiyo akifanyika maamuzi kwenye kamati za bunge ni wananchi wanatusimamia sisi. Unaona hiyo setup ilivyokaa. Kwa hiyo tuna ofisi mikoa yote Tanzania bara, mikoa 26. Kote huko tuna ofisi. La huduma hizi zinapatikana katika hayo maeneo isipokuwa reli sehemu ambazo tu hazifiki. Nitaje kwa maeneo ya huduma sasa za usafiri wa barabara. Tunasema mamlaka inaendelea kuimarisha matumizi ya vyombo vikubwa. Tunafahamu kuna magari madogo madogo ambayo mengine michomoko, lakini tunahamasisha usafiri wa vyombo vikubwa kwa lengo la kuongeza tija kwa maeneo ya ubora na usalama wa usafiri huo. Hatua hii inahusisha utoaji wa elimu kwa wadau, kuhamasisha uwekezaji kwenye vyombo vikubwa vya usafiri na kuongeza ufuatiliaji kwenye maeneo yenye vyombo vidogo, hususan vile vinavyotumika kinyume na kanuni. Kwenye jiji la Dar es Salaam kwa mfano, tumeongeza urefu wa ruti. Kuna mabasi yanatoka labda Kisemvule mpaka gerezani. Kuna magari yanatoka Chanika yanakuja mpaka Feri. Kwa hiyo zile ni ruti ndefu unaziweka na yanakuwa na magari makubwa. Ukiweka magari madogo katika zile ruti haziwezi kulipa. Kwa sababu tunajua nauli ni shilingi ngapi, hii gari imenunuliwa bei gani, mafuta bei gani, hii ruti haitalipa. Na ndio maana wale wanaochomeka hizi ruti hizi, hata hizi ndefu, magari madogo, michomoko ile inasababisha ajali kwa sababu hailipi mpaka ujaze watu 9, 10 kwenye gari la abiria 4. Hailipi. Na ndio maana tuna encourage mabasi makubwa katika majiji. Na mfano nimetoa hiyo ya Dar es Salaam. Sambamba na hii tunahamasisha matumizi ya vyombo vikubwa katika mamlaka zote, mikoa yote, na sisi tunaendelea kuhakikisha huduma za usafiri zinafika katika maeneo mbalimbali nchini. Mafanikio ya mamlaka kwenye eneo hili yamechochea kuboreshwa kwa miundombinu ya barabara. Kila unavyoona barabara inajengwa, sisi tunaangalia hii ni opportunity. Ukiona barabara imekamilika, kwa mfano kule Malamba, kutoka huku upande wa Gongo la Mboto tunapiga ruti kwenda Mbezi. Kwa hiyo barabara imekamilika, serikali inajenga barabara, sisi tuko nyuma pale kuangalia uwekezaji katika kuanzisha ruti. Kwa ujumla kumekuwa na ongezeko la vyombo vya usafiri kila mwaka kwenye maeneo mbalimbali nchini. Kwa mfano mwaka 21-22 idadi ya mabasi ya abiria yaliyopata leseni yalifika 47,547. Huu mwaka ulishia juzi Juni. Magari 47,547 na magari ya mizigo yalifika 143,011. Pia zimeandaliwa njia mpya ndefu za mabasi. Kwa mfano kuna mabasi yanatoka Songea yanakwenda Mwanza. Sio kama mmeshawahi kuyasikia. Ni ruti ndefu hiyo. Na kuna mabasi kwa yanatoka Songea yanakwenda mpaka Kilimanjaro. Hizo zote ni katika hatua za kuboresha. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko la magari madogo pia ya kukodi ambayo yameongezeka kwa asilimia 821 zile za kuhaya, na teksi za hizo kwa zile teksi za kawaida na asilimia 219 kwa teksi mtandao. Hizi ni kina Uber, Bolt, kina Panda wale si Pin. Sasa hizi inawezekana ikaja swali la Uber, so tunalijua. Kama litatokea tutawaelezea, lakini tunalifanyia kazi, litakamilika sio muda mrefu. Katika kuimarisha udhibiti wa uvunjaji wa sheria na kanuni, mamlaka imeunda kitengo maalum kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa sheria na kutatua kero mbalimbali zinazowakabili watumiaji wa huduma. Ziko kero nyingi mnajua, hata sisi tunaangalia sana mitandao yetu tunapopata feedback. Kuna masuala ya watu kukatisha ruti, mwendo kasi, na unyanyasaji wa abiria hasa wanafunzi. Tunafahamu. Na hata bahati mbaya sana unakuta hata wananchi ambao wako mwanafunzi anakataliwa kupanda labda kwenye gari na anaenda shule. Unakuta mtu anapanda gari hajali hata yule mwanafunzi. Lakini kuna kwa kweli watu wa huduma wengine, mimi naona wanaanzaga kama na sadaka asubuhi. Utaona gari limejaza wanafunzi tu. Linapeleka wanafunzi shule, alafu unakuta anakuja kufanya ruti. Ile ni baraka kubwa sana, na mimi na encourage kama inawezekana watu wa huduma wawe na hii huruma. Wale watoto ndio viongozi wetu wa kesho. Sasa tusiwanyanyase, anakwenda shule aje kuwa kiongozi wa nchi yetu labda baadaye, lakini anakataliwa kupanda kwenye gari. Na sisi tunaopanda kwenye hivi vyombo wala hatuwatetei wale watoto. Kwa hiyo hivi vitu tunavifahamu na tunawekea mkakati, na sasa hivi tuna namba yetu ya simu ambayo iko masaa 24 0800 11 00 19. Hii namba iko masaa 24 kwenye kituo chetu tunaita kituo cha control room.
Hicho ambacho kinafuatilia nyendo za mabasi yote. Ukipiga wakati wote, hata sasa hivi ukipiga utampata mtu anapokea, atakujibu shida yako ni nini, na kama unatoa taarifa zinafika sehemu inayohusika. Lakini pia tulichofanya kingine, tutatoa namba. Tumeshafanya maamuzi juzi hapa, tumeshapata namba, kila mkoa utakuwa na namba na tutazitangaza, ili ukiwa katika mkoa fulani kuna tatizo ambalo linahusiana na huduma tunazodhibiti LATRA, utampigia afisa wetu wa mkoa ule ambao upo, ili hatua zichukuliwe kwa kutoa taarifa. Utaongea na afisa, atajitambulisha. Tumeshaweka hilo, liko sio muda mrefu tunaitangaza hizo namba. Pia katika kupitia kifungu cha 6B cha sheria namba 3 ya LATRA, mamlaka ina wajibu wa kuhakikisha huduma zinazodhibitiwa ni salama. Mwaka huu wa fedha tumejipanga kutoa mafunzo wa wamiliki wa magari na wasimamizi wao. Kuna watu wana magari mengi tu, lakini wameweka mameneja. Hawa nao wanahitaji mameneja tuwape elimu. Na yule mwenye gari lake tumpe elimu. Juzi nilikuwa naongea na Taboa, tulikuwa na kikao juzi, nikamwambia hivi, nyinyi katika mabasi yenu hakuna mtu kasimamia mabasi yako alafu naye kawa na basi kwa kusimamia basi lako? Wasema wapo. Kwa sasa lazima tuangalie na tuelimishane hii biashara, kama ni kushare mapato tunashare vipi? Lakini tutoe elimu ili mtu ujue una jukumu gani na yule msimamizi wake ana majukumu gani. Tumepanga tutatoa elimu katika eneo hilo. Na tumeshaanza sisi na Taboa tunafanya mazungumzo. Eneo hili la usalama tunalisimamia kwa njia mbalimbali, ikiwepo kufuatilia mwenendo wa mabasi na madereva wake ambao sasa tumewapa ithibati. Usafiri kwa njia ya reli, mnafahamu tumesema kuna reli mbili ya Tazara na TRC. Katika mwaka ujao wa fedha tumejipanga kuandaa kanuni ambayo itasimamia usalama wa abiria na mizigo katika usafiri wa reli. Mnafahamu hii reli ambayo inakuja ya standard gauge pia iko mbioni. Hivyo mamlaka itafanya kaguzi mbalimbali kwenye miundombinu ya reli, kama nilivyosema kwamba tunahusika na miundombinu pamoja na vile vyombo vyenyewe vya usafirishaji vya reli ya TRC pamoja na TAZARA ili kubaini mapungufu yanayoweza kuhatarisha usalama wa treni. Kaguzi hizi zitaimarisha na kuzuia matukio ya ajali. Maeneo yatakayoangaliwa zaidi katika eneo hili tumejipanga kuangalia ni madaraja. Sehemu nyingi za madaraja ndo zinatokea hatari. Unakuta labda daraja limeshaanza kuleta kreki. Siku ikitokea mvua ikishatingishwa kidogo, reli ikifika pale, treni ikifika pale inadondoka. Kwa hiyo tuangalie madaraja, reli yenyewe, kuna mifereji ya maji ambayo inatakiwa itoe maji katika maeneo ya reli, viunganisho vya reli, ushindani, ushindiliaji ule wa kokoto, kwa sababu unaona kuna kokoto ziko, zile kokoto zina stage za kuzishindilia kule. Wataalamu wetu wanakwenda kuzikagua, wanaona kama zimeshindiliwa sawa sawa. Kila tuta ya reli imeshindiliwa vizuri na maungio yake. Hili jukumu ni kubwa kwa mamlaka, sio dogo, kwa sababu tunajua treni zinabeba watu wengi, na ikitokea treni ikaanguka au ikaleta madhara yote, wanaumia ni wengi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tutaliangalia kwa makini na tutawekea kanuni kabla ya hii hasa hii reli ya SGR haijaanza kazi. Kwa mujibu pia wa kifungu cha 60M cha sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017 pamoja na kanuni zake, LATRA imepewa jukumu la kutoa ithibati ya miundombinu na vitendea kazi, yani rolling stock, kwa miradi mpya ya SGR, hii reli ya kisasa, standard gauge rail. Sisi ndo tutatoa ithibati, tumepewa hilo jukumu kwa mujibu wa sheria. Na hili litatekelezwa kisheria kwa sababu mamlaka imepanga kufanya kaguzi maalum kwa ajili ya kufanya ithibati ya SGR katika mwaka huu, na kabla TRC haijaanza kufanya hizo huduma reli, vile vichwa vikija, tutafanya huo ukaguzi na kutoa ithibati kwamba ni salama watu waanze kuzitumia. Na eneo hilo pia huwa tunapanga pia nauli. Kwa hiyo watatuletea mapendekezo ya nauli, tutapanga kufuatana na mapendekezo atakayoleta na tutawasikiliza wadau. Hatupangi tu sisi, lazima usikilize wadau. Mamlaka pia imepanga kutoa mafunzo kazini kwa wafanyakazi muhimu wa usalama katika uendeshaji wa reli. Hawa wanaita safety critical workers kwenye masuala ya reli. Kwa sababu katika eneo hili tumeona kwamba yani tathmini ya ajali katika reli zetu 85% inatokana na human error. Na hawa wanaitwa safety critical workers. Safety critical workers ni hawa ambao wanashiriki kila siku katika reli. Kuna wale wengine wanakuta na vibendera, wengine wanafanya nini, wasipokuwa makini na wale wenye kukagua, ajali zitaendelea kuwa nyingi. Tumejipanga pia kuandaa kanuni za kutunza mazingira katika uendeshaji wa reli.
Mnafahamu kwamba katika hizi reli zetu kuna vitu zile ushoroba wa reli. Ushoroba ni yale maeneo kati ya reli na reli, yale maeneo ya reserve ya reli yamevamiwa, watu wako wanafanya shughuli ndani ya reli. Kwa hiyo eneo hili tunahitaji kutunga kanuni kwa kuwashirikisha wale walioko katika maeneo ya ushoroba wa reli pamoja na wadau muhimu katika huduma hii ili kuweza kutunga kanuni itakayoleta usalama katika eneo. Watu wengi wanafanya biashara karibu na hizi reli, sio salama. Ikiacha njia tu inaweza kupoteza maisha ya watu wengi, hasa katika maeneo ya miji. Mamlaka pia itahakikisha usalama wa treni za mijini, commuter trains. Mnajua tuna usafiri wa TRC pamoja na TAZARA. Na hapa katika maeneo haya tunataka kuhakikisha treni hizi za mjini zinaendeshwa kwa maboresho makubwa, ikiwemo ubora wa siti zake, viti vya kukalia, vitasa kwenye milango. Kama mmepanda vile mtaona vingine, yani unashikilia mlango ndio unakwenda nalo. Vishikizi kwa abiria na taa za ndani. Vishikizi ni vile unasimama unashikilia juu. Taa za ndani kuna sehemu unaona giza. Wakijaa kule hata hamuonani mara nyingine, inakuwa pia sio salama. Pia tutahakikisha uwepo hizi treni zinasaidia, kwa sababu madaladala ukiacha mwenyewe sasa hivi jiji la Dar es Salaam pale, kama ukiona ile treni inavyoshusha watu asubuhi pale stesheni, utaona ni umati mkubwa sana watu. Kwa siku takriban ruti ziko tatu kuja, ruti tatu kurudi kila siku, na ruti zinaanza saa 11 alfajiri. Kwa wastani abiria kati ya 12,000 mpaka 15,000 kwa siku wanasafirishwa kwa TRC, na abiria kati ya 8,000 mpaka 9,000 kwa siku wanasafirishwa kwenye ile reli ya TAZARA. Kwa hiyo inasaidia kwa kiasi kikubwa. Hii idadi sio ndogo. Kwa mfano kama ile ya TRC ni mabehewa 20 na kila behewa linabeba watu 120. Ila tu sasa asubuhi unakuta inavyoanza ruti inaanzia labda kwa mfano pale stesheni, lazima iende kule Ubungo. Ile mnahitaji ile ruti ambayo hailipi, lakini lazima aanze kwenda kule kwa sababu lazima ilale huku ifanyiwe service na kwenda upande mwingine. Sasa kwa mujibu wa kifungu cha 5G cha sheria ya LATRA ya mwaka 19, mamlaka itaendelea kuishauri serikali namna bora ya uendeshaji wa reli kwa njia iliyo salama na kufanya usafiri wa reli kuwa wa kuaminika zaidi. Na ndio usafiri salama kwa kweli sehemu kubwa, kwa sababu kwanza inapita sehemu yake tu. Pia LATRA imejipanga kuendesha semina mbalimbali kwa wananchi na wadau katika eneo hili la huduma za reli. Sasa nielezee eneo la mwisho kabla sijahitimisha la huduma hizi tunazotoa. Sisi tumejiwekeza zaidi kwenye TEHAMA. Idadi yetu sio kubwa, lakini tunakoelekea sasa hivi huduma zote tumejielekeza kwenye uwekezaji wa TEHAMA. TEHAMA mambo ya ICT. Na nitaelezea maeneo matano. Tazungumza kwa ufupi sana yetu ya ndani, sababu huku ndani lazima pia tujipange kuhakikisha mambo yetu pia yako sawa. Ndani ya sisi ya taasisi tume mifumo yote ya TEHAMA. Mfano uhasibu, huwezi kufanya uhasibu bila kuwa na mfumo wa kudhibiti matumizi. Tuna mfumo ule wa serikali wa GPG wa kielektroniki wa kukusanya mapato tunautumia. Lakini pia tuna mfumo wa nyaraka zinazoingia. Maana yake mambo ya kubeba mafaili iko wapi, imeenda wapi hatuoni. Sasa hivi tuna mfumo wetu wa kupokea barua zinapopokelewa pale masijala na tunaitrack iko kwa nani, kama imejibiwa haijajibiwa. Kwa hiyo kama kunakuwa na ucheleweshaji wa majibu tunajua ucheleweshaji ulikuwa wapi. Kwa hiyo tumeweka mfumo wetu wa ndani ili kuhakikisha majibu kwa wateja wetu yanakwenda kwa wakati. Lakini pia tuna mfumo wa malipo ya mishahara ya wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi, hiyo ni taasisi yote. Na serikali sasa hivi imeanzisha mfumo ambao tutakwenda wote, Human Capital Information Management Information System inaitwa HCMIS. Kwa hiyo tuna hiyo mifumo ya ndani. Kingine ambacho ni muhimu sana tumekifanya sisi, tukija ofisini mikoa yetu yote, naweza asubuhi nikifika nijue nani amefika nani hajafika. Attendance yetu ni electronic. Unafika unaweka fingerprint, tunajua fulani amefika saa fulani, ametoka saa fulani. Kwa hiyo ni control yetu ya attendance ni kwa fingerprint. At least tumesema yako mengine, lakini haya ni mambo ambayo tunajipanga ndani kwanza tujenge nidhamu ya uwajibikaji kama vile misingi yetu ya kimaadili yanavyotaka. Pia kwenye mfumo wa tiketi mtandao, hii ni eneo lingine la kwenye ICT. Tiketi mtandao, ndugu zangu nyinyi mnajua wanahabari, kila mahali tunapokwenda tunaambiwa dai receipt, ukinunua dai receipt, si ndio? Ukiuza toa receipt, si ndio? Sehemu hii ambayo tunasimamia sisi imechelewa. Tunakata tiketi kwenye mabasi, daladala, Hata UDA zamani angalau walikuwa wanakutolea kwenye kimashini chichi. Sasa hivi wanakutolea kikaratasi fulani chap. Lakini pia haina taarifa kwa mwenye mali wala hata yule, unaweza kukuta hata dereva, maana dereva kwa ndo daladala ndo bosi pale, kondakta ndo anayejua hesabu. Kwa hiyo hakuna taarifa. Kwa hiyo tumekwenda kwenye tiketi mtandao, na kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu tumeanza na mabasi yanayokwenda mikoani na nchi jirani. Mpaka tathmini yetu ya wiki iliyopita tulikuwa na mabasi 550 imeingia kwenye mfumo. Wakati nimefika ofisini nilikuwa na mabasi 120, lakini tunaendelea. Tumefanya kikao na Taboa tarehe 21 ya kufanya tathmini, na tumekubaliana mpaka mwezi huu kwenda mabasi yote yaingie kwenye mfumo. Tukate tiketi kwa njia ya mtandao. Kwa siku tuna wastani wa abiria 5,000 mpaka 7,000 kwa sasa hivi. Na tungekuwa na ule mfumo ambao tungekuonyesheni jinsi zile hela zinavyoingia, na mwenye gari kwenye simu yake anaweza kuwa anaona hela inavyoingia. Na pia hili tunashirikiana na TRA kwenye hili zoezi la tiketi mtandao. Mdau mkubwa TRA na Taboa. Tumeanzia eneo hili la usafiri wa mabasi yanayokwenda mikoani na nchi jirani, na tunakwenda vizuri. Tumeshafanya vikao viwili na kamati tendaji ya Taboa, tumekubaliana tunakwenda pamoja na tunatoa elimu kwa pamoja. Mabasi yote kufikia mwisho wa mwezi huu Julai yao yameingia. Tutafanya tathmini nyingine kabla hatujaingia sasa ku enforce, yani kulazimisha na kutoa adhabu. Kwa hiyo tunatoa rai, tunawakumbusha wamiliki wa mabasi kuhakikisha mabasi yao yanaingia kwenye mfumo wa kufuatilia wa utoaji wa tiketi. Na hapa ni hivi, hatukupi, sheria inataka tusikupe leseni kama hujaingia katika huo mfumo. Kwa hiyo ukija sasa hivi kuomba leseni huna tiketi ya kielektroniki, hatukupi leseni. Kwa hiyo kwa sababu tumeanza Julai, watu walishapata leseni. Anayekuja sasa hivi lazima tuhakikishe ameingia kwenye mfumo. Kwa hiyo hii ina manufaa. Ina manufaa kwa nyingi. Hii tiketi ya kielektroniki, mwenye mmiliki wa magari akiwa kwenye simu yake anaweza kujua sasa hivi gari yangu imeingiza ngapi. Kile inavyoingia unaipata message imeingia. Kwa hiyo unaweza kuona sasa shilingi ngapi zimepatikana. Na yule mlaji wa huduma, sisi ambao tunatumia hivi vyombo vya usafiri, faida yetu ni kwamba ukiwa nyumbani unasema kesho nataka kwenda Moshi, kesho nataka kwenda sijui Tanga, unaenda kwenye simu yako tu unasema nachagua gari, unakata tiketi, unapata. Si ndio huduma zinavyokwenda sasa hivi? Utakwenda kwenye nani, utaonyesha mimi ndo abiria hii, nimelipia tiketi hapa, na tayari kuna wengi wengi tu wanaendelea na hizi huduma, mnafahamu. Sasa tunataka wote twende huko. Lakini upande wa serikali tuna faida kwamba tutajua sasa mapato halisi. Kwa sababu TRA sasa hivi wameweka flat rate ya kodi. Lakini serikali inataka iwe na taarifa halisi ya haya mapato, ili pia katika mipango na kukadiria kodi iwe ni sawa sawa. Kwa hiyo tunakwenda huko. Sasa sisi tunasema watu waende, tutafanya enforcement kama LATRA, lakini TRA naye anaweza kufanya enforcement. Sasa sio vizuri tukakutana kule TRA anapiga faini na sisi tunapiga faini, hatupendi kwenda hivyo. Tunataka kwanza watu waelewe, waingie kistaarabu kwenye utaratibu, ndio upo duniani sasa hivi. Huduma hizi kwa njia ya mtandao. Najua tutaweza kupata upinzani kwa sababu wenye magari mengi haya wana watu wao wa katikati wanasimamia. Ndio yale maswali tunasema hivi, hawa wenye mabasi yao hakuna mameneja ambao wameshanunua haya magari wakawa na magari yao. Sasa tugawane kwa haki, ionekane kweli pato ni hili, we mshahara wako ni huu, kama utafikia kununua sawa. Na watu wa katikati hapa tutawaondoa wengi, najua watatukwamisha mwanzoni, lakini sasa mwenye mabasi hawa watu wa huduma hizi wanatakiwa ndio wawe waangalifu sana, kwa sababu sisi tukishughulikia basi ni yeye anapata hasara. Hatutaki tufike hivyo, ndio maana tunasisitiza sasa hivi kutoa hii elimu. Tuna eneo lingine la ambalo tunalifanya kwenye masuala haya ya TEHAMA ya ufuatiliaji wa mwenendo wa mabasi. Pia kwenye treni tumekwenda. Mabasi, sheria yetu ya kanuni ile ya kutoaji leseni, sasa hivi hatutoi leseni kwa basi lolote linalokwenda mkoani au nje ya mkoa bila kuwa imewekewa kifaa cha kudhibiti mwendo. Tunaangalia spidi yako na tuna hiyo control room ambayo nimesema mnaweza mkapiga wakati wote masaa 24, wako watu pale wanapata zile taarifa. Tumeambiwa ziko changamoto, kuna watu wanaonekana wanakimbiza spidi sana. Sasa tunajua watu wanacheza na zile mashine. Lakini pia upande wetu tutafuatilia kuona hili tatizo liko wapi. Hatuwezi kutoa tu maamuzi kwamba hili swala hili bwana watu wanatempa na ule mfumo. Tutafanya utafiti.
Na tutafanya uchunguzi kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika na maeneo haya ya mifumo mtandao ili kuona hili tatizo la watu ambao bado watu barabarani wanakwenda spidi, lakini anaye VTS kinachodhibiti mwendo na taarifa inayokwenda kule haionyeshi, labda tutafuatilia. Ziko teknolojia nyingi sasa hivi duniani unaweza ukajua. Sasa katika eneo hili mpaka sasa hivi tuna mabasi 7502 yako kwenye mfumo wa VTS. Na kwa tathmini yetu ni kwamba hizi sasa ndo zenye uhalali wa kufanya biashara ya kusafirisha abiria. Tukikutana na basi ambalo halina VTS ni makosa, litakuwa na adhabu, alafu litatakiwa liingie kwenye mfumo wa VTS kabla ya kwenda kutoa. Na hii ni muhimu sana, lazima tusaidiane katika eneo hili ili tuingie katika kudhibiti mwendo kasi, na taarifa zinakuja. Na hii hata wenye mabasi tunawawekea, anaweza kuwa anaangalia kuona kwamba sasa hivi labda basi langu liko wapi, linakwenda kwa spidi gani, ukikanyaga breki kwa nguvu. Na mfumo huu upande wa treni tumeshaweka katika vichwa 36 vya treni. Kati ya hivyo vichwa 10 ni vya TRC na 16 za TAZARA, nazo unazitrack zinavyokwenda, inatoa taarifa. Na kwa upande wa TRC na TAZARA tayari tumeshapata maombi ya kuweka mfumo wa kudhibiti pia mafuta. Kwenye mfumo huu tunaweza TRC wakawa wanaona mafuta yao yanavyotumika. Ukienda ukitoa mafuta, taarifa inaletwa kwamba mafuta yamenyonywa. Na hata huku kwenye mabasi tunaweza mfumo huu unaweza ukatoa hiyo kuonyesha mafuta yanavyotumika, yanavyopungua, utakuwa unaona katika geji. Na tunachokusudia sasa hivi tayari tuko kwenye hatua kama tunapofika airport unaangalia ndege yangu ni ya saa ngapi au inafika saa ngapi, si ndio? Zipo. Tuna project sasa hivi Dar es Salaam na Dodoma hapa. Tayari tuko katika hatua za kusimika hizi screen ili watu waone basi fulani linafika saa ngapi. Na huko mbele, hii ni kwa mwaka huu sasa tunatekeleza kwamba watu waone basi fulani liko wapi. Basi zote ambazo zitaingia kwenye mfumo huu wa VTS utakuwa unaiona iko wapi. Na lazima ujipange kwamba hii saa fulani nitakuwa kama imesimama mahali, utakuwa unaona gari liko na taarifa zitakuwa zinakwenda. Nyingine tuna mfumo wa maombi na utoaji na tayari tumeshajenga mfumo wa road na railway information management system, tunaita RIS. Sasa hivi hakuna mtu wa huduma anayetaka huduma anakuja kwetu ofisini kuleta makaratasi. Hapana. Anaweka online, anasubmit online, anapata control number, analipa. Kwa sasa hivi anakuja tu kuchukua leseni. Hiyo ndo hatua tulionayo. Tulikuwa tunafikiria twende kwenye hatua ya kwamba, lakini kuna maeneo unafika unaweza kukuta basi sasa maeneo yale hamna mtandao. Ukitaka kuverify, kuthibitisha kwamba hii leseni ni kweli hai ipo, inakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Hakuna mtandao eneo hilo. Kwa hiyo tukasema sasa hivi tutakwenda, tuna teknolojia tunaifikiria ya iko tayari kwenye utaratibu kutumia plate number ile, kama unavyoona polisi wanaziweka zile barabarani, kwamba ikisoma plate number itakwambia tu kwamba hii inadaiwa, haina leseni, au hii ina leseni. Kwa hiyo sasa hivi hilo ni eneo ambalo tunakwenda kuliboresha. Mfumo mwingine wa mwisho ambao nipenda niwaambie ni mfumo wa kuwajaribu madereva. Tunaita drivers testing system. Na nafikiri na meneja yake naye hapa anaweza pia akaufafanua. Huu mfumo kama nilivyosema, sisi tunatoa ithibati za madereva. Tuna wa encourage madereva waje. Madereva ambao tumeshawasajili sasa hivi wako 10,324. Hawa yani wanaendesha malori, mabasi wako 10,324. Katika hawa tuna encourage wao wanakuja kufanya, unajua hata sisi tunapofanya kazi na hata nyinyi waandishi wa habari, kuna mafunzo yale ya kufanya refreshing. Unamkumbusha mtu indicator, unapokuta labda sehemu ya kivuko, yani yako maswali, wanakuja wanafanya mtihani kwenye kompyuta online na majibu yanatoka baada ya saa moja, anapata na message kwamba umepata score ngapi. Tumeshafanya madereva kama 90 wameshakuja kwenye kituo chetu pale kiko Dar es Salaam. Tuna sehemu ambayo tumeweka hiyo, wanafanya hiyo mitihani. Nimalizie, nimezungumza sana kwamba kwa mwaka huu wa fedha wa 2023 tumejipanga kuhakikisha kuwa huduma bora ya usalama usafiri ardhini zinawafikia wananchi, kuondoa kero. Maana kero ya usafiri ni kubwa, nyinyi mnaona kwenye vituo na changamoto mbalimbali katika sekta. Na kwa kweli hii Mheshimiwa Rais siku zote anasema hizi kero ziondoke. Kwa hiyo sisi tunajipanga kwa kweli kuungana na Mheshimiwa Rais kuondoa hizi kero kama sio kuzipunguza. Ili kutatua kero za wananchi kwa ufanisi, mamlaka ina namba za simu kama nilivyozisema, na nimesema tena tunazisambaza, zingine tutazitangaza ili wananchi watoe taarifa. Katika mpango wetu wa mwakani tunataka tuwe na hiyo call center ambayo tunaifanya sasa hivi iwe kubwa zaidi. Tuna maana taarifa zinaweza kuwa nyingi zaidi. Pia tumejipanga kusimamia huduma za usafiri wa ardhini, ambapo huduma za usafiri wa barabara na reli zina mchango mkubwa katika kukuza uchumi na kuwezesha Tanzania kufanya biashara na nchi jirani za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi za SADC. Na sasa hivi tuna mambo ya tripartite COMESA, sio? Huko kote lazima tuangalie. Tusijifikirie tuko hapa. Bandari yetu inahudumia zaidi ya nchi 6 ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo unakuta hizi huduma kupeleka hii mizigo ni kwa njia ya barabara, ni haya malori. Kwa lazima tujipange katika kuhakikisha tunaendana na hiyo hali. Katika kutekeleza pia majukumu yetu haya, tutashirikiana na wadau mbalimbali. Wadau muhimu ni pamoja na viongozi wa serikali. Mnafahamu katika muundo mabaraza haya ya usalama barabarani, mabaraza ya usalama katika mikoa, wilaya, yako chini ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Kile baraza la usalama katika mkoa, katika hawa ni watu muhimu sana, kwa sababu hawa lazima tunaposema labda magari haya ya mchomoko hatuyataki, hawa ndo wanaotusaidia. Kama mlivyoona mfano wa Simiyu juzi, Mheshimiwa Kafulila alipiga marufuku michomoko na akasimamia kama mwenyekiti wa baraza la usalama. Naibu waziri alikwenda kule, Mheshimiwa Sagini akampongeza, na sisi tulitoa salamu za kumpongeza na tunaendelea kumpongeza, na tunaamini kama mikoa yote tutakuwa hivi tutafanya vizuri sana. Pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa Dodoma, kwa kweli tunampongeza kwenye ile eneo la pikipiki, ameanza kuonyesha mwelekeo mzuri. Sio ameonyesha, siku zote ni mfuatiliaji mzuri Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa. Kwa hiyo sisi tunaungana naye na hili eneo, kwa sababu tunafanya kwa kushirikiana na halmashauri TAMISEMI, tutaendelea kuhakikisha tunaboresha. Mliona changamoto zile za juzi. Niseme kitu kimoja hapa kwenye hizi pikipiki. Kulikuwa na kanuni. Kanuni ipo, sio kwamba ilikuwepo, ipo mpaka sasa hivi. Adhabu kwenye kanuni imesema mtu akikutwa na kosa kwenye hivi vyombo vya usafiri wa pikipiki kwa njia kama bajaji na bodaboda ni 30,000 mpaka 50,000. Kukatokea, lakini huku kwenye utendaji faini zikawa kubwa sana. Katika kusikiliza hiyo kero, kwa sababu kwenye ile jedwali za adhabu ilikuwa imeangaliwa iliyolingana nayo, kwa hiyo zikawa zinatozwa. Mamlaka ilifanya maamuzi ya haraka sana kuwasiliana na kanuni zinatungwa na waziri kushirikiana na ofisi ya mwanasheria mkuu. Kuanzia mwezi Mei mwaka huu sheria imebadilishwa. Kwa hiyo watu wa pikipiki hakuna faini inayozidi 25,000. Faini zao ni 25,000. Na hii ni kwa sababu gani? Anapokubali kosa, faini inaanzia 30,000 mpaka 50,000 kama utakwenda mahakamani. Lakini ukikubali yaishe, yani unajua zile za papo kwa papo, inatakiwa ni nusu ya ile ya juu. Kwa hiyo 50,000 nusu yake ni 25,000. Kwa hiyo bodaboda, bajaji, faini ikizidi 100,000, ikizidi 25,000 wanasema hii faini ya LATRA, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo naomba hili lifike vizuri, huu ni ufafanuzi. Na jeshi la polisi tunasema tunashirikiana kwa sababu gani? Jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani ni wadau wakubwa sana. Sisi hatuwezi kwenda barabarani tukakamata gari kama lina makosa. Lazima ushirikiane na polisi. Na tumeshafanya kikao chini ya mwenyekiti wa taifa wa baraza la usalama barabarani, naibu waziri Mheshimiwa Jumanne Sagini. Tumefanya kikao juzi tu, ilikuwa Ijumaa iliyopita, na tuna maelekezo tunafanyia kazi, kufanya kazi kwa pamoja, na tunataka tushirikiane mpaka katika level ya wabunge, tuone namna gani tutapata support hii ya viongozi wetu wa juu. Wana nguvu sana, kauli zao ni zinatusaidia sana, lakini kauli zao pia zinaweza zikatukwamisha. Ukiambia labda hii bwana, hiki kifaa bwana ikiendelee hivi hivi, lakini unaona kazi kinyume na kanuni, kinyume na sheria. Na hao ndio viongozi wetu wanaotunga hizi sheria. Tuliona ni vizuri tufanye nao kazi kwa karibu, kuwapitisha kwenye kanuni zetu na tuwe pamoja. Kwa hiyo jeshi la polisi, Kamanda Mtafungwa, tumekubaliana na tayari tumeunda kamati ndogo ya kuratibu. Tutafanya vikao vya mara kwa mara kushirikiana pia na mamlaka za serikali za mtaa TAMISEMI. Labda kabla sijasema neno la mwisho, Niseme moja lingine ambalo lina sijaliweka kwenye hii speech yangu, lakini nafikiri ni muhimu. Leo wakati nakuja hapa, kuna rafiki yangu mmoja akanitumia kama tangazo la kwenye basi. Yaani basi linaelezea tunakwenda wapi, muda wa safari yetu inatarajiwa kuwa masaa mangapi, hali ya hewa ya kule tunakokwenda, alafu katika mji ule vyakula vinavyopendelewa zaidi. Sitaji hilo basi, labda mmepanda nyie mnalijua, maana sipigi kampeni, lakini ni kitu kizuri. Lakini baada ya pale, baada ya kumaliza ile tangazo la safari, ikaja Royal Tour ile ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ikatangaza na ile utalii ambao rais amekuwa akifanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria hawa wamiliki wa mabasi. Na niseme kingine hapa hapa kinachoendana na hiki. Ukipanda haya mabasi utakuta watu wanaingia kwenye mabasi kufanya biashara. Utakuta watu wanaingia kwenye mabasi wanahubiri mambo ya dini. Kwa kweli kanuni zetu zinakataza. Tunakataza kwa sababu ni vitu ambavyo sio mahali pake. Na pia unapopanda labda kwenye basi ukafanya biashara, ikitokea ukapata madhara kwa biashara ile, itakuwa ni kosa. Kwa hiyo tunasisitiza biashara kwenye mabasi marufuku. Wale wenye kutoa mahubiri kwenye mabasi marufuku. Ni kanuni. Sasa tukimkuta mwenye basi anaruhusu hivi, tutakuwa na hizo namba zetu, tukipata taarifa tukitoa adhabu itakuwa sio jambo zuri. Ndio maana tunataka mtu afikishie ujumbe, tuache kutumia, tuzingatie kanuni. Usiumize hisia za mtu. Twende kwa kanuni, sababu tunakuwa na sababu, tusichafue mazingira. Mwisho sasa, napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha Watanzania wote. Sisi kule LATRA tumejipanga kuhesabiwa tarehe 23 mwezi Agosti. Kwa hiyo Watanzania tujipange kuhesabiwa tarehe 23 Agosti, na hii ina faida kwetu. Tumesema tunapopanga ruti ya mabasi inategemea na mahitaji katika ruti hiyo. Tunapotoa leseni, unakuta kuna watu wanalalamika ruti, bwana hii ruti zinakatishwa, mbona ruti fulani tukitaka tupewi? Hiyo ruti ina demand na mabasi tuliyopanga kwenye vituo havitoshi, ukienda pale hakuna parking. Kwa hiyo inatusaidia sisi. Kwa hiyo tunahamasisha sensa, sisi tumeshajiandaa kuhesabiwa. Tunaomba Watanzania nao wajitokeze kwa wingi kuhesabiwa. Tunaungana na Mheshimiwa Rais, tunaungana na viongozi wote, tunaungana na nyie waandishi wa habari, tuhesabiwe siku ya tarehe 23 Agosti 2022. Baada ya kusema hayo, naomba niishie hapa kwa sasa. Nawashukuru kwa usikivu wenu. Mimi na wenzangu sasa tuko tayari iwapo kuna sehemu mnahitaji ufafanuzi na wataalamu wa sekta. Kama nilivyowaambia, mimi sio mjuzi sana kwenye hii sekta, lakini nimeweza kuleni haraka na tunakwenda pamoja. Asante sana kwa muda wenu na kunisikiliza.
Naomba nimshukuru mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Suluo kwa maelezo yake mazuri. Na sasa ningeomba niwakaribishe waandishi kama maswali.
Naitwa Augusta, mwandishi wa gazeti ya Nipashe. Nilikuwa naomba kufahamu umesema umetaja idadi zaidi ya mabasi 7,000 yamefungwa vidhibiti mwendo. Sasa nilikuwa naomba kujua hivyo vidhibiti mwendo vimewezaje kusaidia kupunguza ajali nchini. Lakini swali la pili, LATRA inatoa kauli gani kuhusu tishio la Uber kuondoa baadhi ya huduma hapa nchini?
Asante. Kwa majina naitwa Ndahani Lugunya kutoka Radio Mwangaza na magazeti ya Kiongozi na Tumaini Letu. Kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia ajali nyingi zimekuwa zikitokea hapa nchini. Na hivi punde tu nilikuwa nasoma sehemu kwamba Manyara huko school bus imeua watoto kama 10. Pengine Mtwara ya. Pengine kama LATRA amejipangaje katika kuhakikisha kwamba hizi ajali sasa zinapungua kama sio kuzitokomeza kabisa?
Niongezee kwenye hili swali, naitwa Anastasia Nyemeki. Mna mpango gani wa kudhibiti maskulu basi mabovu ambayo imekuwa ni tatizo kubwa sana hapa nchini?
Naitwa Mabere Makubi, mwandishi wa habari TVE. Wakati mmoja niliwahi kumkariri alikuwa mkurugenzi mkuu wa LATRA akisema kwamba ana mpango wa kuondoa magari madogo katika jiji la Mwanza na kuingiza mabasi makubwa kwa sababu ya changamoto ya usafiri, na hasa inapofika nyakati za jioni abiria wanakuwa ni wengi sana kwenye baadhi ya vituo vya daladala, jambo ambalo mpaka leo hii halijaweza kutekelezeka. Labda LATRA mpaka sasa hivi hili swala mnalisimamia vipi ili kuleta mabasi makubwa katika jiji la Mwanza ambako watu abiria ni wengi zaidi?
Naitwa Danson Kaijage, niko Raia Mwema na Mwanahalisi Online. Kuna swala zima ambalo limekuwa likijitokeza kwa baadhi ya wamiliki wa mabasi, wanapofika njiani, labda inatokea gari linaharibika au linapata hitilafu yoyote, inaweza ikatokea saa 2 mpaka saa 12 watu hawajapata huduma ya aina yoyote. Kuna watoto na wengine labda, yaani kuna ni taratibu gani za kufanyika ili watu hao waweze kupata huduma? Lakini pia kuna jambo jingine ambalo unakuta ndani ya gari kuna mziki unapigwa kupita kiasi, na wakati mwingine abiria anapiga kelele kwamba upunguzwe, haupunguzwi. Ni hatua gani zitafanyika au ni taratibu gani ambazo ziko ndani ya SUMATRA kuweza kudhibiti swala hilo?
Naitwa George Mbara kutoka Azam. Umezungumzia mfumo wa VTS na ukaeleza idadi ya mabasi ambayo tayari yamefungwa, lakini ajali zote zinapotokea tunaambiwa chanzo kikubwa ni mwendo kasi, na kunakuwa na tuhuma kwamba pia watu wa LATRA mnahusika katika kutempa na ile mifumo hasa kwa baadhi ya mabasi kwa maslahi yenu binafsi. Hebu katika eneo hili mlizungumzie liko vipi? Lakini jambo jingine ni kuhusu usafiri mdogo mdogo wa michomoko. Tunaona Simiyu wamepiga marufuku, lakini kanda ya ziwa karibu yote na kanda ya ziwa magharibi ndio usafiri mkubwa hasa wa abiria wa hizi gari ndogo ndogo. Labda kwa upande huo sheria inasemaje? Lakini pia napenda kuweka msisitizo kwenye swala la school bus kwa sababu nyingi sana zinaonekana ziko chini ya viwango. Nyinyi kama LATRA eneo hilo mnahusika vipi?
Kwa majina naitwa Twaha Kivare, natokea Sahara Media au Star TV. Mimi swali langu moja au mawili yatakuwa, la kwanza nimeona mifano yako ni mingi Chanika, Mbagala, lakini sijaona mifano ya jiji la Dodoma na sehemu nyingine. Sasa labda tutaka kujua mmekwisha hamia makao makuu au bado? Hilo la kwanza. Lakini la pili lilikuwa ni swala la umezungumzia, nahusika sana na udhibiti wa vyombo vya usafiri kwa watu ambao wanasimama, na umegusa Tazara, moja ya sehemu ambayo inabeba abiria wengi kupita kiasi. Sijajua kama endapo kuna behewa limetengwa kwa ajili ya mama na wajawazito kwa ajili ya kujifungua. Tarehe 24 safari ya kutoka Tunduma, sijui inatokea Tunduma kwenda Dar es Salaam, mama amejifungua ndani ya behewa. Amejifungua ndani ya behewa ni kwa sababu hana sehemu ya upenyo kupita kumwaisha kama kuna sehemu ya huduma. Sasa ndio nilikuwa nauliza maswali kama hayo tu, inatosha.
Naitwa Mkate toka East Africa TV. Mimi hapa na nipo swali la kuhusu michomoko ambalo nyie LATRA mmempongeza mkuu wa mkoa wa Simiyu. Lakini je, kuna mbadala yoyote ambao mmeshafanya kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa vijijini katika mkoa wa Simiyu?
Asante, naitwa Sharon Saua, natokea gazeti la Mwananchi. Kwanza nilikuwa nataka ufafanuzi kidogo kuhusiana na huu mfumo mliofunga wa e-ticket, ulioanza wa e-ticket kwa mabasi 550. Je, ni mabasi mangapi yanayotakiwa kufunga mfumo huu? Alafu pia nilikuwa nataka kuelewa mna mkakati gani wa kufanya mabasi ya abiria yafanye kazi masaa 24 katika mikoa yote. Na pili nilikuwa nataka kujua kuhusiana na hawa makondakta, uniform za makondakta zimekuwa chafu sana.
Mna mkakati gani wa kuhakikisha kwamba makondakta wanavaa uniform safi?
Naitwa Naishoki Makeseni, natoka Sahara Media. Swali langu ni moja kwamba vita vya Ukraine vilivyoanza vilisababisha mwadimiko wa mafuta duniani na nchi yetu ilipandisha bei ya mafuta kutokana na mafuta kupanda kote. Lakini kelele zikawa nyingi na mamlaka hii ikatangaza kiwango kilichopandisha bei za nauli mikoani na hata daladala ambazo ruti tulikuwa tunatumia 400 sehemu zingine sasa hivi imekuwa 500. Lakini serikali imetangaza ruzuku iliyoshusha kiwango cha nauli cha bei ya mafuta. Lakini mamlaka hii imekuwa kimya, haijatangaza bei mpya ambazo zitashusha pia nauli. Tulitegemea kwamba huenda mafuta yameshuka, nauli pia zitashuka kidogo. Kwamba kwa sababu mkikaa kimya hizo nauli zitazidi kuwa zimepanda, alafu bei ya mafuta itakuwa imeshuka. Kwa hiyo tutakuwa tunaminya mwananchi wa hali ya chini, tunamfaidisha tajiri. Swali langu la pili ni kwamba mpo na mikakati gani kuimarisha usalama wa watoto barabarani, kwa sababu tumeona nchi yetu imekuwa ikiimarisha usalama vifaa visaidizi barabarani kwa watu wazima na kusahau kundi la watoto ambao na wenyewe ni watumiaji wakubwa wa barabara. Mfano, tukienda kwenye magari tunakuta mikanda ya watu wazima haiwatoshi watoto. Tukienda kwa upande wa bodaboda tuna zile kofia ngumu watoto hawawezi kuvaa. Sasa hilo mnalitizamaje? Lakini mwisho, umezungumzia mfumo wa TEHAMA ambao utadhibiti mwendo kasi. Sasa kipindi cha nyuma kidogo mlikuwa mnatumia speed governor kudhibiti mwendo, lakini mkawa mnatumia tochi hivi sasa, lakini mmesema sasa mtakuja tena na mfumo mpya ambao utatumia TEHAMA. Sasa kwa upande mwingine ambao hakuna mtandao, hili litakuwaje? Itakuwa ni solution ya moja kwa moja ya kudhibiti mwendo kasi ambao imekuwa ikisababisha ajali za mara kwa mara. Asante.
Kwa majina naitwa Fosuni Gim Galafoni. Swali langu ni kuhusiana na swala la baadhi ya mabasi haya wanakuwa na tabia ya kuongeza nauli pindi vio vinapofungwa au kufunguliwa. Pengine mmejipangaje?
Mimi naitwa Sakina Abdul Masudi, nipo Uhuru FM. Mkurugenzi, dira mmesema ni kuwa mdhibiti anayeongoza barani Afrika kwa huduma salama, shindani na rafiki wa mazingira. Sasa mnatoa kauli gani kwa mabasi ambayo yana dustbin lakini bado abiria wanatupa uchafu nje, hasa hususan katika maeneo ya katikati ya jiji?
Ya, naitwa Richard Mwaikenda kutoka Sim Blog na kamanda wa matukio. Mimi nitaka kujua kuna baadhi ya mabasi au daladala unakuta wanatoa amri ya kwamba wewe shuka, yani wanachagua abiria, wewe shuka kapande gari lingine. Je, abiria wachukulia hatua gani au nyie mnawachukulia hatua gani hao?
Sawa, mimi swali langu ni dogo. Wanakusikia kuna makamera. Swali langu ni dogo. Tunaona timetable inaonyesha magari yote saa 12 yanatoka Dar es Salaam. Baadhi ya vituo viko karibu kabisa. Lakini unakuta mtikio wa magari sio chini ya 50 au 100 yanatoka pale. Sasa je, mna mpango gani wa kubadilisha timetable hiyo? Kwa mfano, gari ya kutoka Mbeya inaweza ikatoka saa 4 na ikafika Mbeya saa 5 usiku. Kuna sababu gani ya kutoa magari yote ya Mbeya saa 12 asubuhi na wakati Mbeya ni karibu? Na vile vile mikoa mingine ya Arusha, Morogoro, kuta magari ni mengi yanatoka. Mna mpango gani wa kurekebisha hizo timetable angalau kufanya sasa watu wengine, kusiwe kuna sababu ya mtu anakaa huko Chanika anakuja analazimika kwenda kulala stendi, wakati anaweza kaamka saa 1 na akaenda Mbezi pale akapanda gari saa 2 na kwenda Mbeya.
Sawa. Asante. Nianze alafu nitawapa wenzangu waongezee majibu. Ile la Vites Augusta anasema magari 7502 lakini ajali Bado zinatokea. Nimesema katika uwasilishi wangu hapa, pamoja na kuweka hizi VTS, bado ziko gari zinaonekana zinakimbia, na hizo ndo zinapelekea zingine kwa ajali na ajali. Sasa tunashindwa kujua tampering inafanyika kule au kuna mambo. Nikasema sisemi na sisi, lazima tufanye uchunguzi. Huwezi tukasema hii ni kwa sababu ya fulani. Hata hizo tuhuma kwamba labda wafanyakazi wetu wanafanya, linawezekana, lakini lazima tufanye uchunguzi. Na eneo hili lazima upate wataalamu. Tunashirikiana na IGA. Nilisema mamlaka ambayo ni muhimu ni IGA. Na ile VTS kuna sehemu ambayo unasema haina network, lakini inatunza record. Ukifika sehemu ambayo ina record itarudi, itakuonyesha. Ni kama vile saa, unazima saa, ukiwasha saa unakuta bado dakika ni zile. Kuna kitu inaitwa CMOS battery. Kwa hiyo zile nazo zina gadget ambazo zinatunza kumbukumbu na italeta ripoti hata kama network itakuwa hakuna. Mkurugenzi anaweza akaongezea, lakini muhimu ni kwamba kabla hatujasema mtuhumiwa ni LATRA au wanaotempa na mfumo, tunahitaji, lakini hiyo kutempa tumeshathibitisha baadhi, na ataongezea hapa mkurugenzi. Na hili la tishio la Uber sio tishio. Uber ameacha kutoa huduma kwa muda, akaleta malalamiko yake ambayo ni jambo la kawaida kwenye hizi huduma. Na nimeeleza pale dhana mdhibiti. Sisi ametuletea tu review maamuzi ambayo tumeyafanya ili aendelee na biashara. Tumeshafanya, tumeunda kamati ya wataalamu ambayo sio sisi peke yetu. Inaundisha wataalamu, anaweza kuongeza katika majibu. Na tayari kuna mambo ambayo Uber ametakiwa kuleta na ameshawasilisha. Kwa sababu ile ni kampuni ya nje na hapa inaitwa Uber ya Tanzania, shareholder wake, na hiyo tumekaa na wataalamu pia wa BRELA, TRA na kukaa na maswali mpaka zile tax clearance ili kujiridhisha, kwa sababu pia wale madereva pia wanalalamika. Unajua sio Uber, muangalie na huyu anayetoa ile huduma, wanasema commission yao ni ndogo. Kwa hiyo ukiangalia Uber asilimia yake alikuwa anadai ni 25. Hawa watu wa huduma wa ndani wanasema commission yao asilimia 15 inatosha na wanaweza wakaoperate. Sasa hatutaki kusema maamuzi ndio tunatangaza, lakini tukishamaliza haya mazungumzo tutatoa maamuzi kama regulator baada ya kufanya tathmini, na maamuzi yetu kama yatakuwa in favor au not in favor ya Uber, ana haki ya kwenda sasa kwenye ile Fair Competition Tribunal. Kule ndo unakwenda kumshtaki regulator, maamuzi aliyofanya sio sawa. Lakini kwa ukweli tunamwangalia mtoa huduma kama nilivyosema, na yule anayekula huduma, na katika wale si kuna wale Uber si wanatumia chombo chako wewe unaendesha taxi, na wale nao wana madai yao. Kwa hiyo lazima regulator akae hapa aangalie watu wote kwenye ile keki, kunakuwa na fair distribution, si ndio? Mkurugenzi ataongezea hiyo, kwa sababu mimi najibu based on what I understand, lakini kwa sababu amekuwepo kwenye ile eneo kwa muda ataongezea. Alafu ajali nyingi Mtwara, ametoa mfano wa Mtwara. Jamani, ajali hata sisi tunapata kwenye magari yetu binafsi, si ndio? Na tumesema katika eneo hili la reli sehemu kubwa inatokana na nini? Human error. Ukija kwenye usafiri wa barabara 80% ni human error. Yaani ni mtu dereva ndo anayesababisha, ama amelewa au mwendo kasi au kutokuzingatia. Kuna nyinyi mnaona mara ngapi watu wana overtake magari ya kawaida au magari makubwa, na unaweza kukuta ili imepata ajali, kumbe aliye overtake alikuwa ni gari la binafsi dogo, katika kumkwepa akaingia korongoni. Kwa hiyo mara nyingi tunachunguza kila ajali. Ataongeza, lakini nasema ajali hizi namna ya kupunguza, sisi tunafikiri ndi hii swala la kufanya ithibati ya madereva, na tuweze kushirikiana na kikosi cha usalama barabarani, tuwe tunatumia sasa zile point, kwa sababu kweli hatusipowadhibiti wenyewe, mnajua ni profession ambayo haina msimamizi. Angalau sasa hivi tumeanza kuanza kuwa test, kuwapa kwenye hii mtihani. Ni ngumu kuanza kuwabadili watu mara moja. Wahasibu wanajua wana bodi yao wahasibu, mainjinia wana bodi yao mainjinia, madereva wanasimamiwa wapi? Sio profession ambayo imesimamiwa vizuri. Nchi zingine hizi ni profession. Tumeanza, lakini kikubwa ambacho sisi tunakiona ni elimu na watu kuzingatia sheria. Mara ngapi hata sisi wenyewe ambao sio kwenye magari, unaona mtu anakuovertake, unasema huyu mtu kweli akili yake sawa? Overtake sehemu ambayo unaona kabisa haifai kuovertake. Kwa hiyo elimu ni kitu kikubwa, lakini pia tupaze sauti. LATRA hawezi kuwa mahali kila mahali. Ndio maana traffic wamekuwa karibu sehemu nyingi sana wamejitahidi. Na mimi naweza sema tathmini ya ajali inaonekana kuna at least kidogo imepungua. Mkurugenzi ataongezea wa idara hii ya barabara. Hizi za school bus kubadilisha ruti umesema au ubovu. Kwanza sisi kabla hatujatoa huwa kuna eneo kidogo kidogo lina, kuna eneo ambalo ni la kwetu sisi. Kabla hatujatoa certificate tunatakiwa kabla hujatoa leseni tunatakiwa tuangalie ubora wa gari. Hii afande ataniambia, maana naye amekuwa kwenye kikosi cha polisi. Lakini tunachofanya ile certificate of roadworthiness ambayo inasema ili gari ni salama, lazima mshirikiane na polisi akupe ile certificate. Sasa sisi tunaweza tukainyang'anya leseni baada ya kuona inahatarisha. Unajua kitu kingine kikubwa, hata nyinyi mnajua usafiri ulivyo sasa hivi. Ubora unaweza kuwa uko sio mzuri, lakini hauna hatari ya usalama. Kwa hiyo tathmini huwa inafanyika kabla ya kutoa leseni. Lakini anapokuja ku renew leseni kama nilivyosema, tunaangalia hili gari bado linafaa. Kwa hiyo kama kuna gari specific, mimi nafikiri tuambiwe. Kwa hiyo inawezekana pia maafisa wetu wanakuwa labda ile ithibati wale walitoa kwamba hili gari liko salama kubeba abiria kabla ya kutoa leseni, inakuwa ni changamoto. Na ile eneo kidogo sisi tulipewa pia kuweka vituo vya kutoa hiyo ithibati, atalielezea kidogo. Siku nyingine nikuachie na wewe ujibu. Kuna eneo labda ngoja nikuachie hizi nyingi za kwako. Nisiseme aongezee, bora nimpe amalizie, si ndio? Nataka nizungumzie hili la nini, dira. Nimesema dira kwamba dira yetu kuwa rafiki wa mazingira. Lakini bado kuna maeneo yanatupa takataka. Hivi jamani, kwa mfano tukiulizana, unajua hata hapa tunaweza kukaa tukashika mtu katupa karatasi chini. Nyerere alisema usafi ni tabia, na tabia huwa ni inajengwa. Kwa hiyo unaweza kukuta yani watoto wetu wanapanda, unamchukua mtoto kwenye gari, unamwona anatupa chupa ya maji nje. Yule mtoto amekuwa hivyo hivyo anatupa maji wala haambiwi. Watu wanapanda gari wanatupa wala haambiwi, wala mwenzake amwambii bwana mbona unatupa. Kwa hiyo sisi tunafanya elimu kubwa sana katika ile eneo. Na nasema kwa kweli ukilinganisha na siku za nyuma kuna mabadiliko. Ila sasa tushirikiane hii elimu, yani mtu kutupa takataka au kwenye gari lako unashangaa mtu anatupa hiyo, unapita gari zuri kweli unasema hii Prado ndio imetupa hii nani chini. Kwa hiyo nasema kuna tabia ambayo kubadilisha tabia huwa inabadilika. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu, na ndio maana tunataka kwenda kwenye hiyo rafiki wa mazingira. Hizi zingine nafikiri mnaweza, kama nitarudi mimi niendelee, lakini mkurugenzi labda uje kwenye hizi ambazo specific ni idara yako. Kama kuna ambalo linanihusu hapa nitalijibu. Labda ile ya nani pia, ile ya EWURA nini, ile ya nauli, kwamba umesema nauli zimeendelea kuwa juu pamoja na serikali kutoa ruzuku kutokana na vita vya Ukraine, si ndio? Hivi niambie, pamoja na ile ruzuku, bei ya mafuta ijaendelea kupanda? Si imeendelea kupanda? Ile imepunguza makali, lakini ingepanda zaidi ya ile. Na amesema Mheshimiwa Rais kwamba mwelekeo mafuta, na sio hapo kama mnafuatilia wenyewe waandishi wa habari, kama mmesikia juzi tu Uganda mafuta yamepanda bei sana. Museveni kasema nini? Twende kwenye kutumia jua pamoja na umeme, kwamba yani mafuta imekuwa sio Uganda wana nani mafuta, si ndio? Lakini hali ni ngumu hata Uganda. Kwa hiyo sio swala la Tanzania tu, na sio rahisi leo LATRA angesema tushushe nauli, na ile bei inayowekwa ya nauli inaangalia kipindi kirefu kidogo. Na mnajua nauli tuliokaa nayo tumekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa kweli kuna wakati mwingine utasumbua soko, unaweka ile bei inaangalia inatulia kwenye soko kwanza, ili pia hata usimamizi unakuwa mwepesi. Kwa hiyo kwa kweli ile ilipunguza makali, lakini trend hata hao wenye mabasi yao mpaka leo wanalalamika nauli uliotupa ni ndogo. Lakini sisi tunajua, tuliwaambia hata juzi tawa, nauli tuliowapa sio ndogo. Tukipandisha hiyo nauli mtakaa na mabasi yamepaki pale, hamna mtu anapanda, utaona watu wanatembea kwa miguu wanakwenda zao, au watatumia usafiri mbadala ambao sio salama. Sasa hatutaki kufika hivyo, mdhibiti lazima balance. Tugawane hicho keki kidogo kidogo, uendelee kubaki kutoa huduma kwa ufanisi na huyu mlaji aendelee kupata huduma. Mkurugenzi, naomba uendelee, alafu nyingine tu kama kuna nyingine nitaingia hapo. Alafu kuna ile moja ya reli kwenye behewa. Mkurugenzi Johnson Katano yeye ni mkurugenzi wa huduma za barabara, na Hanya Mbawala yeye ni mkurugenzi wa huduma za Reli. Kwa hiyo wako hapa wametoshelezeka. Na yule wa ithibati ya madereva yupo, manager.
Asante Mkurugenzi Mkuu, waandishi wa habari. Jina langu ni Johansen Kahatano, mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara. Nitaongezea kwenye swali la kwanza kuhusiana na VTS na ajali za barabarani. Nitatoa takwimu kidogo. Tulianza kutumia VTS mwaka 2017 na mwaka huo tulikuwa na matukio ya ajali 2996. 2018 yakashuka hadi 1803. 2019 ikashuka hadi 1327. 2020 ikashuka hadi 9700, sorry, 9708. Sorry. Ya 2020 ilikuwa 978. Sawa. 2021 yakapanda mpaka 1235. Nafikiri ndio ilikuwa nazungumza kwamba ajali zimepanda. Nini kilitokea? Tulivyoanza tulikuwa na udhibiti wa moja kwa moja, sio wenyewe kama mamlaka. Lakini katikati katokea chama cha madereva kupeleka mahakamani kuweka zuio kwamba tusiwaguse madereva kwenye masuala ya spidi. Kwa hiyo mahakama ikawapa hiyo injunction order. Kwa hiyo mamlaka tukawa tumesimama kufuatilia hawa madereva kwenye upande wa speed. Ni mwezi Disemba mwaka jana ndipo mahakama imetoa hukumu na mamlaka ikawa imeshinda hiyo kesi. Kwa sasa hivi tunajipanga tena kuanza kuwadhibiti hawa madereva. Kwa hiyo naamini kabisa kule tulikotoka kwa takwimu ambazo zinaonyesha hapa, tutarudi huko sasa kwenye kupunguza hizo ajali kama ilivyokuwa. Swala la Uber nafikiri DG umeeleza vizuri kabisa. Ulichosema ndicho ambacho kinafanyika sasa hivi, bora na mazungumzo. Lakini hoja yao kubwa iko kwenye ile commission. Wanatoza commission kati ya asilimia 25 mpaka 30. Ambayo ikaleta malalamiko makubwa kwa madereva na wenye magari kwamba wao hawawezi kupata faida. Wao wananunua mafuta, wananunua magari, wanashinda barabarani, wanaendesha magari, lakini mwisho wa siku faida inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo wanataka ipunguzwe hiyo. Na la pili ilikuwa la kupanga wao nauli hata bila kuwashirikisha wadau. Kwa unaweza kuamka asubuhi leo unaambiwa nauli kwa kilomita shilingi 300 au 400. Kwa hiyo hiyo ilikuwa na waumiza sana hawa ambao wamewekeza kimsingi, kwa sababu wao ndio wananunua magari, wananunua mafuta, wanafanya service, lakini pia madereva ndio wanakuwa barabarani wanazunguka kutafuta wateja. Kwa hiyo ndio mamlaka iliingia kati na kuweka utaratibu ambao kimsingi ambao kwa bahati mbaya wao hawakuupenda. Lakini bado tuna mazungumzo na nadhani tutafikia mwafaka. Na school bus umezungumza, na liko moja ambayo tukulizungumza kwa undani. Sheria yetu ya LATRA imetupa kazi ya kuthibitisha ubora wa magari, na hili tumeshaanza mchakato wake, lakini bahati mbaya imefika katikati hapa kuna mambo ya kisera ambayo yametukwamisha, ndio maana atajijia kulizungumza, lakini lipo kwenye sheria na liingiza kwenye sheria kwa ajili ya ku address mambo kama haya, kwamba magari ambayo tunapa leseni tunataka sisi tulizike kwanza kwamba gari tunakupa leseni, gari lako ni zima, na mpango wetu ni kukagua magari yako kutumia mitambo ya kisasa, kwamba gari tujue kwamba kila mwaka au kila miezi 6 gari fulani inakaguliwa, lakini kwa kutumia mitambo ya kisasa na ambayo haiwezi kuingilia kirahisi na mtu, kama alivyosema DG kwenye upande wa madereva ambao wanatainiwa kutumia kompyuta. Kompyuta ina maswali mle ndani yake, unafanya mtihani, inakusaisha, inakuwa matokeo. Kwa hiyo ile mwingiliano wa binadamu unakuwa haupo, na huko ndiko tutataka kwenda upande wa magari.
Ila magari madogo mkoani Mwanza ni kweli, lakini Bwana Makubi wewe ni shuhuda, magari yaliyokuwa Mwanza miaka 4 iliyopita au 5 ilikuwa ni vipanya. Sasa hivi minibus nafikiri ndio sasa ndio asilimia kubwa ya sasa hivi. Lakini picha kubwa ya mamlaka ni kwenda kwenye usafiri wa magari makubwa kama hivyo Dar es Salaam ya mwendo kasi. Kwa hiyo huko ndio tunakoelekea. Kwa hiyo hii ni process ambayo inakwenda tuna taratibu, kwa sababu hapa ni mitaji ya watu. Huwezi kuamka leo unasema sitaki vipanya leo mkoani Mwanza, vitakwenda wapi? Hawa wanaovimiliki, wana madereva watafanya kazi gani? Kwa hiyo ni hatua kwa hatua, lakini wewe ni shuhuda ni kwamba magari sasa hivi haya size ya kati abiria 25 mpaka 30 nafikiri ni mengi kuliko sasa hivi ama magari madogo ya vipanya. Bwana Kaijage, gari kilipika njiani, kanuni iko bayana. Nasema hivi, gari linapoharibika njiani baada ya masaa 2 abiria anakuwa na uhuru wa kuondoka kwa gharama zake mwenyewe, kama huyu mwenye basi ameshindwa kumpatia usafiri mbadala. Kwa hiyo unaondoka na usafiri wako mwenyewe, lakini hiyo gharama yako utakayotumia kutoka pale kwenye eneo la tukio mpaka kule unakokwenda wewe, utakiwa ndani ya siku 7 mwenye basi akurudishie nauli yake. Kwa wajibu ni kwanza ni kwa mwenye gari akupatie usafiri mbadala, lakini baada ya masaa 2 itakuwa na huru kuondoka mwenyewe kwa usafiri wako mwenyewe, lakini baadaye utadai hiyo nauli kwa huyo mwenye gari. Sehemu ya pili ya kanuni nasema hivi, kama umeridhia kubaki pale we mwenyewe au umeshindwa kupata usafiri mbadala kwa sababu ya mazingira yaliyoko pale, mwenye basi anakuwa na wajibu wa kukutunza, kwa maana kupatia chakula kama ni lunch time, cha usiku mpaka malazi. Hiyo ni kanuni ambayo nasema hivyo kwa mambo mawili, kwamba tufahamu kwa maana ya kudai hiyo haki, lakini pili, inapovunjwa uwe tayari hata kutoa taarifa kwa mamlaka husika. Mziki wa sauti kubwa kwenye magari kama alivyosema DG ni miongoni mwa mambo yanayokatazwa. Kwenye kipengele kusema DG kuhusu mahubiri, biashara na hii swala mziki wa sauti au picha ambazo zinakinzana na maadili ya Tanzania ni kosa kwa mujibu wa kanuni zetu. Bwana George Mbala kuhusu magari ya VTS 7000 nafikiri nimeshajibu kwa takwimu zilizosema zile ya michomoko na LATRA. Ila michomoko nitajibu pamoja na la Simiyu ulisema kwamba Simiyu amezuia michomoko ambao ulikuwa ni jambo la kupongeza, na sisi tumepiga kelele muda mrefu sana, na kweli lipo kwenye maeneo ya kanda ya Ziwa kwa sehemu kubwa sana. Lakini kilichotokea Simiyu ni kwamba siku 3 baada ya katazo la mkuu wa mkoa kulikuwa na magari makubwa hizi Hiace na Coaster 16. Na niseme kitu moja hapa, yani kuna swala principle. Ni kama vile unavyochanganya oxygen na hydrogen ukapata maji. Sawa. Hilo alipingiki tu. Uende sehemu yote, ndio principle hiyo. Kwa hiyo hata hii ukichanganya usafiri mkubwa, vyombo vikubwa na vidogo, vyombo vikubwa vinakufa kwa sababu haviwezi kushindana. Mfano mzuri, nilikuwa nafuatilia bajaji Iringa sasa hivi. Iringa mjini kuna bajaji 1600 pale mjini. Lakini Hiace dadani 64. Fikia ukubwa wa mji wa Iringa pale kuna magari ya abiria 64. Kwa sababu wengi basi zinapoongezeka magari ya abiria ndio kwa sababu hakuna biashara moja kwa kufanya. Lakini mwisho wa siku naumia mwananchi. Bajaji haiwezi kumpeleka mwanafunzi kwa shilingi 200. Analipa hapa shilingi 400. Bajaji haiwezi kupeleka umbali wa kilomita 10 kwa shilingi 500. Haiwezekani. Kwa hiyo tunaporuhusu vyombo vidogo hivi vi dominate, maana yake tumeongeza mzigo mwananchi wa kawaida. Kama vikiondoka vyote vyombo hivi, atakayeumia ni mwananchi wa kawaida. Ndio maana tunapambana kwa nguvu zote. Lakini sio salama. Jana nilikuwa nafuatilia kule Kigoma, kuna traffic na makao makuu ya traffic wanafanya kazi kwa Kigoma.
Mchomoko unapakia abiria watu 14, kinaje Probox 14. Ukiongeza watu wawili pale sona abiria kwenye haisi. Sasa watu wanakaaje? Hivi kwa maendeleo sasa hivi tuko nayo Tanzania, barabara zimejengwa vizuri, watu wanaenda tembea kwa shida kiasi hicho. Kwa nini? Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani sisi kama Watanzania tulikatae kwamba tunarudi nyuma, lakini pia na sera ya taifa ya usafirishaji na ina promote matumizi ya vyombo vikubwa kwa sababu ya kupunguza gharama kwa wananchi. Kuhusu swala la Dodoma, tuna mpango, ndio Dodoma tuna mkubwa, na mpango uliopo Dodoma ni kwa ajili ya kupata mabasi makubwa kama Dar es Salaam. Master plan ya usafiri wa Dodoma imekamilika nadhani sasa hivi. Baada ya hapo ulikuwa ni kutafuta wawekezaji kwa ajili ya kuweka vyombo hivi vikubwa. Kwa Dodoma tupo na tunafuatilia kinachoendelea hapo Dodoma. Kwenye train nafikiri iko mkurugenzi wa reli atajibu. Michomoko Simiyu nishajibu. Mabasi mangapi yanatakiwa kuna tiketi mtandao? Kwa sasa hivi mabasi yote ambayo yanakwenda masafa marefu, kwa maana kati ya mkoa na mkoa, yanatakiwa yaonyeshwe kwenye mfumo wa tiketi mtandao. So far tunayo magari ambayo kwa mujibu wa takwimu ni kama 7,000 hivi. Kwa hiyo yote yanatakiwa yaende kwenye tiketi mtandao. Swala masaa 24 nadhani hilo ni la kiusalama zaidi, lakini sisi jeshi la polisi tumeshakaa nao kuweka mipango, kwa sababu kwa ni namna gani tukalitekeleza jambo hili. Na kama mlifuatilia bunge la mwezi Februari, Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumza kwamba sawa usalama kishakaa vizuri tutakwenda huko. Kimsingi ni kile kwamba mahitaji yapo, kwa hatuwezi kuliepuka. Usafi wa kondakta, mikakati ipo. Sheria ya LATRA inatupa kazi ya kuwasajili makondakta, lakini baada kuwa wamepata mafunzo, huo nao tunaenda kuwadhibiti hao makondakta, na ukishadhibitiwa ni rahisi sasa kujua ni yupi ambaye ni mkaidi ambao tutamuondoa kwenye mfumo au kumfuta kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo huko ndio tunakoelekea sasa hivi. Tunataka kuandaa mtaala kwa ajili ya mafunzo, baada hapo wanasajiliwa. Nadhani kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumefikia hatua ya kuwasajili. Usalama wa watoto na ili liko kwenye sheria ya usalama barabarani, kwenye marekebisho ambayo yanafanywa, yalikuwa yamepelekwa bungeni, nafikiri bunge la mwezi Novemba mwaka jana, ni miongoni mwa vitu ambavyo vimo. Moja ni kwamba lazima mtoto akiingia kwenye gari afungwe mkanda, ndio child restraint. Lakini pia kwenye sheria ya sasa abiria wa nyuma ambaye anakaa nyuma ya dereva lazima afunge mkanda. Kwa hiyo nayo imeingizwa, lazima afunge mkanda. Vivyo hivyo kwa pikipiki, sheria inamtaka anayeendesha ndio avae helmet. Kwa hiyo mapendekezo ya sheria ya usalama barabarani nayo imeingizwa kwamba hata abiria wa nyuma naye lazima avae helmet. Kwa hiyo hayo yakifanyika yatakuwa yamejibu hoja hii ambayo imeletwa. VTS na network DG mmeeleza vizuri. Basi kuongeza nauli hii tunategemea kwamba tukienda kwenye tiketi mtandao ndio suluhu yake, na sio vyuo vinavyofungwa peke yake. Nakumbuka mwezi Disemba kuna maeneo mbalimbali inakuwa ni shida kidogo, na leo zapandishwa sababu ya uhitaji inakuwa ni mkubwa, lakini na mimi dawa yake ni matumizi ya tiketi mtandao, ambapo mtu hawezi kuingiza nauli ambayo ni kubwa zaidi ya ile ambayo imepangwa na serikali, lakini pia unakuwa na uwezo kukaa popote pale ukaa tiketi yako mwenyewe pasipo kuinteract na mtu yeyote. Kwa hiyo hilo ndio jibu lake, nafikiri tuunge mkono jitihada ambazo zinafanywa na serikali. Basi kwa kubagua abiria, hilo ni kosa. Alipokuwa naongea tena udhibiti hapa mwezi mkuu, ndio kwamba serikali badala ya kutoa huduma yenyewe imewachia serikali watoe huduma.
Kwa hiyo anatoa hizo huduma kwa niaba ya serikali watu. Kwa hiyo unapokaa tiketi pale, yeye anapopewa leseni na mamlaka kwamba ameingia mkataba na serikali kuwahudumia wananchi wake. Kwa hiyo huyu anayebaguliwa sio mwananchi. Kwa hiyo hiyo ni kosa na kwa amevunja mkataba ambao tayari shaingia na serikali ya kuwahudumia wananchi wengine, kwa sababu hii kazi ni ya serikali. Lakini serikali imemkasimisha huyu na ikatuweka sisi tuangalie kwa niaba ya serikali. Mabasi kuondoka saa 12 yote asubuhi ni kweli ni changamoto, na labda jibu lake linaweza kuwa ni ile kwenda kwenye masaa 24, lakini tumejaribu kuyasambaza angalau mpaka kwenye saa 4 mabasi yanakwenda Mbeya. Lakini shida inayokuja hapa ni kwamba ni mazoea ya abiria wenyewe. Unampa timetable mtu ya saa 4 au saa 3, anafanya kazi wiki nzima, wiki moja, sasa anapata hasara. Anarudi kuomba aende saa 12 kwa sababu ndo kuna abiria kule. Kwa hiyo swala la mindset za wananchi, lakini tushajaribu si mara moja tena kwa kulazimisha wakati mwingine. Unaomba ratiba ya kwenda sehemu fulani, unamwambia muda uliopo ni muda fulani. Anakwenda kulazimishwa, lakini baada ya wiki mbili, mwezi, anasema siwezi ku biashara napaki gari. Unafanyaje? Amesema DG hapa tuko kwa ajili pia kuwezesha watu kufanya biashara. Kwa unapokuwa na taratibu ambazo zinamfanya mtu mtaji wake udidimie, pia anakuwa hujamsaidia. Nafikiri hayo ndio majibu ya maswali yote ambayo DG ya kuyahusia. Asante sana.
Mbona mkaribishe mkurugenzi wa mwisho wa kutoa maelezo kwa ufupi.
Asante ndugu waandishi wa habari, labda sekta ya reli haikupata maswali mengi, inaweza kuwa ni sekta mpya au ni sekta ambayo haifahamiki. Mimi naitwa Hanya Mbawala, mkurugenzi udhibiti usafiri wa reli. Reli mara nyingi inapozungumzwa watu wengi hawazungumzi. Swali lilikuwa moja tu kwamba kuna abiria mmoja kwenye Tazara alipata shida na akafikia mahala pa kujifungua. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu nitaka kusema hivi kwamba serikali sasa hivi imewekeza sana kwenye sekta ya afya. Sheria na taratibu zinasema kwamba wagonjwa hawaruhusiwi kusafiri kwenye treni mpaka kwa kibali cha daktari. Hiyo ni sheria, hata ukienda kwenye ndege. Sasa mara nyingi kwa mazoea tulionayo unasema binti yangu au mke wangu akajifungue sehemu fulani. Lakini na wewe lazima uangalie muda. Sio unaangalia kabisa muda umekwisha unakimbizana nao. Hii hairuhusiwi. Kwa hiyo utaratibu upo kwamba mgonjwa haruhusiwi kusafirishwa kwenye treni mpaka apate kibali cha daktari. Kwa bahati mbaya nitalifuatilia hili Tazara ili nibaini ni nani alikuwa mzembe katika kusimamia sheria. Kwa sababu sisi kama wadhibiti huwa tunasimamia sheria. Na sheria mara nyingi huwa hazikati kona, zinakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo hapa kuna mtu hakutimiza wajibu wake. Lakini kwa kifupi ni kwamba Tazara sasa hivi inaongezewa uwezo. Mabehewa ya Tazara yanayosafiri kwenda Mbeya yamekuwa ni machache. Awali yalikuwepo 24, sasa hivi yako 16. Na bahati nzuri kipindi hiki cha mavuno abiria wanaosafiri ni wengi. Kwa hiyo naomba kukiri kwamba demand ni kubwa kuliko supply. Lakini nini tulikifanya kwa Tazara? Tumewaongezea uwezo wa idadi ya treni zinazosafiri. Kuna treni ya safari ya kuanzia Makambako kuja Kidatu Kilombero, inapunguza sana sehemu za abiria ambao wanakwenda karibu kila kwa wiki mara mbili. Kuna treni ya ordinary inaondoka karibu kila baada ya siku 3 na kuna treni ya express. Kwa hiyo kuna treni 6 za Tazara zinazohudumia abiria kati ya Mbeya, Iringa na Morogoro. Kwa hiyo hakuna sababu ya abiria kusongamana. Lakini nini kinatokea kipindi hiki cha mavuno? Ndugu zangu wale wanakuwa tayari wana uwezo sasa wa kutembelea ndugu zao. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa bajeti mpya ya serikali ambayo imeipa Tazara itaboresha mabehewa na mabehewa yatarudi tena kwa namba inayotakiwa, na nafikiri tutapunguza msongamano kwa kiasi kikubwa sana. La mwisho nililotaka kuomba waandishi wa habari, naomba jamani mueleze watu popote walipo kwamba treni ya kisasa SGR karibu inaanza majaribio. Bahati nzuri kwamba majaribio yatakapofanywa Mwafikishie habari hizi kwamba treni itakuwa inakwenda kwa mwendo mkubwa, asitokee mtu kuwa karibu na reli. Kwa kweli atakapokuwa ameiona tayari imekwishafika. Ukiisikia tayari imeshakuua. Kwa hiyo kuna vitu viwili, ukiisikia imeshakuua, ukiiona imeshafika. Kwa hiyo naomba jamani, kupitia nyinyi muifikishie hadhira yote ya Tanzania kwamba wawe makini wakati tunafanya majaribio. Haya ni majaribio, lakini baadaye tutaseti standards ambazo sasa zitakuwa bora na za uhakika. Sehemu kubwa ya standard gauge imewekewa uzio, kwa maana ya kwamba hairuhusiwi mtu wala mifugo kuingia katika eneo lile. Kwa hiyo jamani, naomba mwafikishie Watanzania habari hii kwamba tutaanza majaribio sasa hivi, na tunakokwenda tuhamie kwenye treni, tuachane na mabasi. Huko kuna ulanguzi, tuingie huku. Huku kuko standard, hakuna shida. Nusu saa huko Dodoma. Kwa hiyo kwa haya machache, naona muda wetu umetuishia. Asanteni sana, karibuni LATRA.
Jamani, sasa tumefika mwisho, lakini kuna maswali kama mawili matatu ni yajibu ya haraka. Kuna lile la mabasi ya wanafunzi kwamba yanaongezwa nauli wakati shule zikifunguliwa. Sisi hatupangi nauli za mabasi ya wanafunzi. Tunatoa leseni za kusafirisha mabasi ya wanafunzi, inachukua wanafunzi, lakini hatupangi nauli kwamba shule fulani kwa wiki shilingi ngapi, hatupangi hiyo. Lakini ikitokea tatizo tunaweza kuingilia. Na wengi wanaochukuliwa na mabasi jamani huwa wana uwezo fulani. Kwa hiyo kama kutakuwa na tatizo tutalichukua. Kuna swala la kuhamia makao makuu. Halijajibiwa, si ndio? Natakiwa nijibu mimi. Mimi niliteuliwa tarehe 9, ilikuwa Jumamosi. Uteuzi wangu ulianza mara moja. Usiku ule ule katibu mkuu alinipigia simu, maanake alikuwa anajua nina kazi sehemu nyingine. Akaniambia hiyo kazi usiende. Utangazo unaanza mara moja Jumatatu, natoka Dodoma tukutane LATRA. Tulianza kazi Jumatatu ile saa 4. Siku mbili baadaye nilifanya kikao na wafanyakazi wote wa LATRA nchi nzima kwa kutumia mtandao wa serikali wa e-mkutano nchi nzima. Na ndio unaona ile ambayo waziri mkuu alikuwa anasema tutumie mitandao. Sikuwaita waje Dar es Salaam, wote waliunganishwa. Nafikiri ulikuwepo wakati ule, na mimi nilikuwa sehemu nyingine. Nilichowaambia katika mambo niliyowaambia katika dira yangu, mojawapo ni kuhamia Dodoma. Tunaweka roadmap. Na ili pia niliongea na katibu mkuu, ndio maagizo ya serikali tunatekeleza. Tayari tuna ofisi, tuna kiwanja chetu hapa. Nyumba sio kubwa iliyoko hapa, lakini tumegawanya, tulikuwa ya Sumatra tunagawana. Kwa hiyo tunasema Dodoma tunahamia na tutakuja. Sawa jamani, hilo la Dodoma halina mashaka. Ni maagizo ya serikali, kwani tusitekeleze? Hilo nalichukua na wafanyakazi wangu niwaambia wajiandae kisaikolojia na viwanja tuanze kutafuta Dodoma. Mbona kuzuri tu na fursa ndo nyingi Dodoma saizi. Au sio jamani? Na hayo maruti tutayasimamia hapa hapa. Kulikuwa na ile swali la ticket, nimesema mabasi yaliyojiunga sasa hivi ni 550 kwa rekodi yetu ya wiki iliyoisha jana. Akatuuliza kati ya ngapi? Tumesema zilizo kwenye VTS ile tunazo track ziko 7502. Na nikasema kwenye uwasilisho wangu kwamba hawa ndo tunaotambua kwamba tumewapa leseni ya kufanya kazi. Kwa hiyo katika 550 kati ya 7500. Na kwa kweli nitumie fursa hii kuwashukuru sana Taboa. Tunakwenda nao vizuri na eneo hili tumekubaliana tunashirikiana. Mwenyekiti wao Mzee Abdalla Mohamed, kiongozi, katibu wao na mtendaji mkuu. Tumekubaliana tunakwenda kwenye hili kwa pamoja. Na nafikiri kama wote tutashirikiana kama tulivyoanza na Taboa tutakwenda vizuri. Tunaingia kwenye mtandao na masuala mengine pia. TRA kwa kweli tunawashukuru, tunashirikiana nao vizuri. Yale masuala ya masaa 24 ya mabasi, kulikuwa na swali ya masaa 24. Sisi sheria, kwenye sheria wala kanuni hakuna mali tuna muda wa mabasi kwamba ni usiku hapana au mchana hapana. Hili ni swala la sera tu. Mnakumbuka kwenye historia ni waandishi wa habari. Kwa nini tunakwenda mchana? Na sisi nimekwambia tunashirikiana na viongozi sisi. Hatuwezi tukajipangia tu. Sasa usiku imeonekana ajali nyingi na ni swala la kisera. Tukiambiwa tutoe leseni usiku, tuna track tutatoa. Lakini ni masuala ambayo tunahitaji kuwa waangalifu sana. Ajali nyingi sana zinatokea usiku. Malori mabovu yamekaa, watu wanapoteza maisha. Kwa hiyo sio vizuri kuingia katika huo mtiririko bila kuwa na uangalifu.
Makondakta nawapa salamu. Tumesema wana uniform chafu, zitakuwa safi. Mtusaidie na nyewe kuwafikishia. Na manake wamiliki wa mabasi haya madaladala hasa wajitahidi kuhakikisha makondakta wale na madereva wamevaa uniform. Tutaingia huko na mimi tapanda hizo hizo, tutafanya operation. Kwa hiyo bora tutoe salamu kwanza, wawe safi. So safi kwenye uniform mpaka viatu vyao. Tuna kanuni. Kwa hiyo tunawapa salamu, tukianza zoezi tutakumbusha tena, lakini tunawaambia wawe wasafi. La mwisho katika hili la kulikuwa na swali la kwamba kulikuwa na speed governor, alafu baadaye tunasema VTS alafu nini? Speed governor haikuwa mfumo wetu. Ilikuwa tumesema kila basi iweke wakati huo mfumo speed governor, na ilikuwa inawekwa speed governor kudhibiti tu, inakupa wewe alert na ilikuwa inalia, gari linatimka tu. Huu mfumo wa VTS, Vehicle Tracking System, ni wa kwetu, tumeinstall, una track magari. Katika hali ya kawaida yako makampuni yanakuwekea na wewe unaweza gari lako ukalitrack liko wapi saizi. Na ilivyo unaweza hata ukazuia kwamba hii gari isije kaenda Bukoba. Una ring fence wanaita. Haiendi, inakwenda kwenye route ile tu iliyopangiwa. Lakini hatujaweka hizo limitation. Lakini tuna track, tunafuatilia mwendo, ule mwendo kasi, lakini pia tunataka kujua liko wapi. Inatoa ripoti. Na nimesema tunataka kuhakikisha kama kaua fedha tulionao sasa Dar es Salaam na Dodoma hapa, watu watakuwa wanaangalia hili basi liko wapi kwenye skrini pale kwenye terminal ya Magufuli na hapa kituo cha Dodoma stendi. Tayari manunuzi ya hivyo vifaa vimeshakamilika, ni swala la position ya kuinstall. Tunataka kwenda mikoa yote hivyo. Sasa usipoingia kwenye mtandao Taboa na wengine, tutakuwa hatuendi pamoja. La mwisho sasa, jamani, tumemaliza. Mimi nitoe shukrani sana kwa muda wenu, lakini nataka tu niseme moja kwamba jamani, mimi, wewe na kila mmoja wetu tunafanya kazi kwa niaba ya rais. Rais ndo mtumishi namba moja. Wote, kila mmoja amewekwa kwenye nafasi yake kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kazi yako, kalamu yako, unavyoandika, unaangalia unachokiandika. Tuendelee kushirikiana, tufanye kazi kwa kusaidiana, tuulizane pale ambapo tunahitaji, na tutaweza kupanga semina zingine za siku muda mrefu zaidi ili kueleshana katika majukumu yetu, lakini tumsaidie Mheshimiwa Rais. Niwaulizeni, kwani haupigi mwingi? Mbona mjibu? Sasa tupambane na sisi. Na mimi kuwa mkurugenzi mkuu sio kwamba mimi ndio bora kuliko wengine. Wako bora wengine kuliko mimi. Na mimi siwezi kupandisha mabega kama Mheshimiwa Rais alivyowahi kusema. Wote ndawaheshimu, tasimamia sheria na kanuni zilizopo ili tuweze kufikisha huduma kwa wananchi wetu. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Asante sana mkuu.
Sio swali tu. Maana hapa wengi ni wanahabari na wanahabari wengi huwa wanapenda kusafiri safiri huko. Tuomba namba yako ya simu. Ili hata tukiletewa nani huko tukuone.
Mimi nilichofanya sasa hivi, namba yangu ya simu iko kwenye website. Naona wameiweka, lakini niwaambieni 0767 88 00 13. Lakini mnajua mkurugenzi mkuu sio kila saa anaweza kupokea hizi simu. So unajua mkurugenzi mkuu sio kila saa yuko kwenye strategic issues. Na ndio maana tumeweka call center ile. Kwa hiyo mkiona labda kuna wakati sipatikani labda kwa simu hiyo, lakini hiyo ndo simu yangu ambayo kwa sasa hivi tunaweza kuwasiliana. Na kwa kweli ndo lengo, kwani usinifikie? Mwe huru kuwasiliana na mimi. Nyie andikeni na email ya dg@latra.go.tz. Alafu pia kuna email ya info@latra.go.tz. Mwe huru kuwasiliana na mimi wakati wote, hata usiku. Mimi sizimi simu. Asanteni sana. Msio na wasiwasi, nina ruhusa.
Karibu sana mkuu.
Asante sana.
Jamani, naomba kumshukuru mkurugenzi mkuu wa LATRA Habibu Suluo kwa maelezo yake mazuri na majibu yake mazuri.
Na maelekezo mafupi kwamba Waziri Jenista anakuja kuzungumzia hapa. Kwa hiyo mmeombwa waandishi wa habari wote mbaki. Tunawaomba mbaki kwa ajili ya kutoa maelezo hayo baadaye.